Tatizo Chinedu Collins Collo. Nilikuwa kwa pilika pilika yangu nika
Ngoja wewe, mbona hujaambia nani Lady Jacqueline awache kuwakisa Lego babe? Ha? Wewe unacheka nini? What are you laughing here?
Anapenda mambo.
Mali safi, jibu swali yangu kwanza. Babe mute usiongee.
Eh?
Mali safi, jibu swali yangu kwanza.
Ati babe, who is mood? Unasema?
Mbona hujaambia Lady Jacqueline awache kukisi Lego babe? Wao ni wakongwe.
Nilimwambia what that Lady Jacqueline kosa ni ule hata na nini hata wacha kuma yake imekaa shit. Eh? So hebu nikule, wacha nikwambie Lady Jacqueline amejaribu kila kitu. Hawezi trend. Hata hiyo kitu yake ija trend. Hata wewe vile ulidinya nani spirit ili trend kushinda hiyo. Umeona? So umeona? Exactly. Imagine I just trend, imagine. Eh? Anapenda mambo.
Oh, alikuwa anataka kutrend.
Yeah, Lady Jacqueline. Wacha nikwambie Collo, wewe hujui Lady Jacqueline. Mimi najua Lady Jacqueline. Lady Jacqueline anatafutaka fame for. Mimi najua Lady Jacqueline. Lady Jacqueline alikuja hapa hii TikTok. That woman is a full of shit. Wacha nikwambie.
Oh.
Lady Jacqueline can do anything. Akue tu hadi watu wameongelea. That what Lady Jacqueline can do.
Lakini mama mkongwe anakisi mkongwe mwenzake kwa kamera jamani.
Mama mkongwe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nani?
Hizo ndio tabia zao. Wakanyage.
Uliambia nani unaenda safari? Unapanga safari yako polepole chini ya maji, gari inaharibika katikati ya safari, uko live na kamera sasa.
Niko ila.
Gari yangu guys, gari yangu, gari. I'm like, kwani hao watu wanaishi aje? We, wameenda. Kwani ye bado anawababy talk ama anawakatia ama?
Mimi ni unajua mali safi si mwaminiki Collo. Inaweza kuwa labda na kati yote mstari. Uongo.
Ni mstingy, ni mstingy. Hata wengi tu.
Sana. Alafu atakuja na bajeti ya 50,000. Ngoja uone.
Pesa sio kutui, atasema amewapea 50K. Atakuja kusema amewapea 50K. Ngoja usikie.
Mbona nikuje kukuambia hatufai kujenga hii masaa
Pesa ya kutui. Ngudi. Ngudi.
na hiyo kamoto yako tu.
Yeah.
Tuseme hii mimi sijui main nini ya hapa ni wapi.
Ah.
Irudi ikalipiwe na huko mahali juu. Hapo unasema tuko safe tunajenga usiku. Lakini
Tumeona wameweza kumeingia, wameweza kutafuta problems.
nielewe wasichana wanataka sawa, ndio.
Sasa mimi hata siongea.
Mimi
Haina shida.
nao wameenda kutoa tena ama wameenda
Ndio ameenda wapi wamechukua pesa.
Collo.
Sasa sitawea kama
Mtayarishe. Ana pin namba kusabi.
nakwambia hata naweza kuonyesha kama na
Ona, ona. Unakumbuka Malisafi akisema ati Captain Samir akikuja Kenya ati hawezi shikwa. Ataenda akiwa live. Ataenda airport. Hakuna mtu ataguza Samir, huyu atatoroka.
nikapasua hapo mpaka watu wakasema wakamaliza.
Ngoja. Hiyo siku hata utamuona. Atakuwa offline. Atakuja kuserve chai baadaye.
Pia amejua usiku zaidi
Huyu anaogopa maskari kama kitu kingine.
Unajua sasa
ni kama kambi na anajengea wananchi. Sasa utafanya aje? Lakini pia nilikuwa nakueleza tu hiyo riski ya
Mimi hata kujenga usiku si hata sababu ya makaa wala nini. Kujenga wiki kitu kama hiyo huwezi jenga kama
Ambia askari hawa watu wafanye kazi kila siku. Ni leo tu peke yake, chukueni chai kidogo muende.
hao ndio fanya renovation.
anaendelea anaenda kujenga.
Wamefanya Mungu lakini kuna kazi ya watu.
Ni up, mimi ni Kanjo. Kanjo zako wamelala. Nafanya nini hapa?
Bwana najua utanipigia simu.
Kanjo zako wamelala, unakuja kutype nini hapa?
Thank you. Thank you. Thank you.
Ujaribu mwambie unakujaza sijui
Mimi I don't know. Wacha nikwambie, kuja I think hujakaa huko.
nini.
Unajua watu wengi sana wewe.
Ni kama saa hii niko na
Kama nani kwa jirani yangu huyu juzi, sasa alikuwa alikuwa wa nani yule nani? Yule kijana mdogo alikuwa ni juzi. Hapo Sasa alikuwa jirani yangu.
oh, ako na hapa sijui alienda vijiji gani.
Ni jirani yangu hapo.
Tulikuwa naye pale kani juzi.
Alikuwa na vituko. Kwa jirani yangu hapa alikuwa na vituko sana.
Huyo hata saa hii vituko hawezi acha.
I think
Ni kama mambo yake ni myanga hajawacha kula kule sana.
bado ni yangu. Alikuwa na vituko hapo sana. Namjua alikuwa ni jirani yangu hapo, si hapa vitu. Hata bado anaishi hapo.
Saa hii lakini sijui anafanya vipi hapo hapo Kilimani hapo hii ya Kilimani.
Unless kama alihama, basi bado nasikia hizo bado drama drama, si bado anaishi hapo.
Katika
Tumemalizana. Amesema mpate pale 1742 42.
oh, sawa.
Sina issue, hakuna issue nyingine.
Nimo.
Lakini endeleeni, lakini mwambia
Kwa yeah.
Washapewa kitu.
leo jana umesikia nikiongea na mtu
Nini? Washapewa kitu.
Hatutaongea.
atapita, sijui atapita saa ngapi, lakini sidhani kama ako kwa lori juu ameniambia lori
Thank you.
Hii ni kukata tu, alafu tutaingia ndani.
imeisha.
Tutaingia ndani.
Hii ndio kenye nakata na piece moja tu imalizie.
Oho, juu sisi tuko area, akikuja nitaongea naye tu nione.
Hii imeisha. Ukibaki pole.
Mami, hujanikosea jambo.
Hakuna big deal.
Hujanikosea, kama hiyo.
But
Sawa, sikujua, mimi sikujua.
Utakutana na mtu mwingine aamue muende muende,
Mimi najenga kwa mchana by the way. Yeah, mimi sikujua kabisa kwa.
lakini mimi sina maneno, sikuangi na issue yoyote.
Haya, sawa. Sawa, sawa.
Muendelee tu.
Haya.
Unataka kucheka nini?
hajampatia chakula.
Wacha kuja. Wacha kuja.
Osmani hapa.
Na my player. Kidogo ni kweli wako bana.
Ameenda. Ameenda. Mali safi.
Mdomo kawembe, mdomo ni wembe.
Ni watu mazuri, si wabaya.
Si unaona ungeharibu.
Ni si wabaya. Wa very free.
Mm.
Watu wazuri.
Umewapea ngapi?
Hazijawapea, tumeelewana tu.
Oh.
Tumeelewana tu. So, hebu nikuulize, ukiwa na barua ya kanjo, ukijenga usiku pia ni mbaya? Na mimi niko na permit ya kanjo.
Uko na barua ya kujenga ama kuextend duka?
Niko na barua ya kuextend duka na niko na pia barua ya renovation.
Hiyo barua ya renovation ime stipulate time.
So shida ni wanasema kuna nini pia lazima I think ni time wanasema ni late. Yeah.
Yeah.
Wanasema ni late.
Umejua mali safi kujenga yenye iko allowed only in Kenya, okay? Ni ile umejua slab ile rangi, umejua hii kukoroga ya slab ile rangi. Ndio maana unaanga inajengangwa mpaka usiku. Hata kunyesha yaje iwezi lala. Lakini hii za kawaida watakusumbua tu. Pole.
Yeah, ni iko karibu na residential. Wameambia iko karibu na residential na inapiga kelele, so things like that.
Si niliwaambia. Si nimwambia guys.
Because niko na barua ya kujenga na kuextend pia. Ni kitu nime extend tu. Sorry. Umeona ni kitu ya hii ni extend.
Oh, yeah.
So kitu tunajenga sasa ni ile tu, ni iko ndani, hata sijui hata tungefanya ndani hata tunge nini.
Pole pole.
Tunaweka hii kitu ya moja, hii kitu ya pedicure. Uchili wewe unaelewanga.
Yeah.
Ile ya kuweka mashine ya pedicure, ile ya kujenga na nini marine.
Hiyo ni hiyo ya maji.
Hata tungejenga huku ndani wangetupata.
Mm.
Na nini? Oh, unajenga na marine board.
Mashine yao inapiga kelele. Unaona hii mashine? Hii.
Ah, ni hiyo ya kukata.
Lakini wazuri wamesema wamenisimamia nimalize. Ni wazuri, hata sijawapea pesa.
Mhm.
Wameniambia sikujua.
Wamekusimamia bure.
Wanaambia sikujua.
Aya, pin number, pin number.
Hapana, hakuna kupin namba.
Ya wako.
Mkoaje lakini?
Uko poa.
Lawyer.
Chinedu uko aje?
Eh?
Uko poa?
Niko poa.
We, umesikia ati Jilo Ntinyari anaenda kujinyonga?
Nani?
Ati Jilo anaenda kujinyonga.
Wacheni uongo bwana. Si nimeongea na hiyo family saa hii.
Siko so si ameandika hapa.
Wajana compensation walilaniwa. Au mavyetu. Ni maduanzi hawa. Mtu anajui hata kesho atakula nini. Unacheza hawa maduanzi.
Kanyaga. Kanyaga.
Comment section nini maduanzi?
Mtu ajui hata kesho anakula nini.
Comment section nini maduanzi?
Kanyaga.
Hawa waweza kuja na stori zingine hata ushangaa wametoa wapi.
Kanyaga.
James. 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 Kakeni walafu mfix huku ndani kwa hata wale walori watapita tena.
Niliambiwa Mbafu.
Eh?
Wewe, sikuja kuandika hizo vitu hapa.
Eh?
Tena na hapo. Maduanzi, mnaitwa hivyo.
So Eh? Comment section za kugonganisha na kila mtu. Ah, watu. Hey, wewe unacheza Collins hujui comment section.
Nawaelewa.
So anyway, guys, Chinedu.
Hello.
Where are we going as TikTokers? Kama siku hizi ni kuanikana tu kinembe, kufanya vitu kama hizo, that's the content.
Wacha nikwambie content imegeuzwa hiyo. Mimi dakika kidogo hivi nimekaa.
Haya, wewe Malisafi, kuna mtu anataka kukuongelesha hapa. Sema.
Eh?
Kuna mtu amepiga simu anataka kuongea na Malisafi. Ongea.
Malisafi, sikiza nikwambie, watu wa comment section wako na maisha hata kukuliko.
Mimi hata nimemute.
Wacha kutusi watu
Nimemute sikusikii. Mimi nimemute simsikii. Nimemute. Mwambie nimelewa hata sielewi. Nimelewa hata sielewi hata sijui nini niendelea.
Ni umbwa sana.
Amekata.
Mimi nimemute, mimi hata simuelewi, nimemute. Collins anasema aje?
Haya, guys, kwa stories za Jilo Ntinyari ameandika hivi 58 minutes ago. Hii mpaka ni flip camera. Hii mpaka ni flip camera guys. Wacha ni flip tusome sisi wote.
Hiyo ni nani? Si ni just random person.
Nisikuje kusoma uongo kwa kamera. Bye sister, unataka nini na mimi? Acha nikufe tu nikuache ubaki na amani. Mtaniekelea sana but ni sawa. Acha nifuate mama yangu. My husband, bye. You have supported me sana and I will miss you so much. Nakupenda sana. My family. Yeah. Yeah, nani bye Tinjari. Yeah, guys tuko na road trip hapa. Tuko na road trip, tuko na road trip, tuko na road trip.
Ati swali Collins.
Kikolo.
Tuko na road trip
Ya wako.
Chiche.
hapa Nitaya TX.
Ah, swali sio hiyo.
Bali sasa wacha nikwambie, mimi nasemanga mtu amechoka na maisha jitie kitanzi. Mimi sio mtu wa role model ati nitakwambia ati yo usikufe. Hata kuna mtu amekufa 2 minutes ago. Hiyo time askari amekuja hapo, mtu amekufa KNH. Kuna mtu anakufa sasa hivi tunaongea anapumua ya mwisho. Sawa? Yeah, bye. Guys, tuko na road trip. Kwao ni wapi? Mtahaya TX ama Aria. Sasa tutafanya nini?
Thank you, BK.
Ukiwa mtu mkubwa, kwani Hannahbenta kuma yake iko nje? Aliandika bye wapi? Sabrina kuma yake iko nje, aliandika bye wapi? Ha? Hizo jinga aku nani amekwambia uende udinyane? Let us be very honest. Ukishafanya makosa kubali ulidinywa pahali, makosa imefanyika, video imeonekana.
Wewe, Chinedu unaitwaga Rose.
Ah,
Ah.
Rose.
Kuna mtu aliniambia jina ya Chinedu inaitwa sio Rose.
Goodbye.
Mimi naitwa Mercy. That is my name. Mercy Perez. That is my name.
Ati mtu ameandika Collins ya Liz iko nje
Hey, kama ya Liz iko nje sasa aliandika goodbye wapi?
hatujaba. Eh?
Eh? Goodbye.
Hebu ingia, unasema aje?
Hakufai kwa dhiki, sio ujinga.
Ingia.
Asi involve Kiki kwa hizi ujinga.
Mtu anataka kuaga dunia age dunia. You don't die definitely.
Unasemaje we soja?
Usisitue na kifo.
Asi involve Kiki kwa hizi vitu by the way. Hiyo video mimi sijaiona.
Goodbye.
Sijaiona.
Goodbye. Ai. Kwanza mimi sitaki ujinga ya mtu kuji.
Sasa wewe ukilewa hivi tuko safe kweli?
Komando macho ndio macho sasa.
Eh? Hebu oneni huyu. Huyu ndio security yetu hapa.
Mama.
Na amelewa hivi, tuko safe.
Sasa baba. Sasa
Sasa
Lakini sasa nani ataiba stick-on?
Wewe ni komando.
sio naye komando Kenyami.
Kenyani.
Kenyami mchaji koplo.
You're a retired corporal.
Yes, I'm still in States.
Sijuangi. Ah.
Ulivyo sio pia kuambia.
Ah.
I'm still in Bangkok, Thailand. I'm a boxer.
You're a boxer.
I'm a boxer.
Ah.
My girl, acrobatic teacher.
Mtu atoke ayule aende aibe stick-on.
Napita juu ya kamba.
Mm.
Sophie nikiwa naye hajaolewa, akiwa msichana mdogo.
Ah, tusidanganye Sophie, usisengenye Sophie atakuwa watu watarecord.
Hapana.
Tukiongea tuongee stori zetu.
Sawa.
Huyu anaitwa Collins, anauza mboro. Unajua mboro? Anauza wanawake mboro TikTok. Huyu.
Ulaya.
Anafanya umalaya. Au ni mwana ni shoga, yeah.
Ni masoga hii. Kama masoga.
Maana ni mashoga, si ndio?
Yeah.
mimi ni shoga.
Masoga. Pumbavu. Watu kama hawa. Hao ndio tunataka.
So hebu saa hii umeelewa tuko safe kweli?
Kamanda.
Eh.
Kwanza ngome.
Mm.
Sasa hii imekutoa baridi. Hebu angalia, wacha mwambie ndugu yangu.
Mm.
Unajua mimi amasiki.
Nimekuja hapa saa 1 huku mpaka saa hii.
Hapana, si tumekuwa na wewe tumesalimiana hapa.
Saa 4 tumekuja hapa saa 4 huku hapa.
Si tulikuwa saa 4 tukisalimiana hapa tukifunga na sote.
Eh.
Wakati tumesalimiana kwa huku unaona. Na tumeongea na wewe.
Oh. Haya sawa sawa, eta tutaongea.
Do you remember? I talked together.
Mm.
Si tumeongea na wewe tu.
Tutaongea nikitoka na kuwachia kitu. Na kijoba yako wewe hauna simu. Hauna nyumba, ulipata nyumba?
Hawachangi kitu. Gudima, gudi, gudi.
Eh?
Mkulima wal.
Gudima, sitiji, sitiji.
Hiyo ni bagi. Hiyo ni
Sitiji, sitiji.
Bana, hii
nini?
tumbaku. Nakwambia ndugu yangu tumbaku.
Ni nini hiyo? Tumbaku ni nini?
Hii ya kienyeji.
Hiyo ya kienyeji.
Hii ya nyumbani.
Oh.
Unaona?
Okay.
Unapigwa Dar es Salaam.
Haya, na iko aje?
Hata polisi wanajua.
Oh, ni ya nyumbani. Hata polisi wamejua.
Mtu hata akipita soja na mwachia soo na mwachia soo mbili.
Polisi wanaogopa.
Ah.
Wanasema wewe ni mjua wa kazi.
Oh, hiyo ni bangi, hiyo ni sio bangi, hiyo ni nini?
Polisi.
Ah, wacha kuniwekea kwa mdomo.
Ireko bwana.
Nenda ndio wacha nipige story na watu wangu.
Sasa mwanangu, si niko hapa.
Sawa. Na kuona nikitoka hapa. Eh, uko hapa?
Mimi niko hapa nje.
Haya, sawa.
Mpaka niangalie mali yangu.
Haya, sawa.
Unaona kuna mtu anakaribia hapa.
Haya.
Wewe ukijaribu na huo.
Uwa kabisa, nitakutoa polisi.
Alafu wewe sikia na moja moja alafu wewe statement.
Mm. Mm. Sawa, Muchari. Sawa.
Komando yuko very soon.
Chinedu. Siku hizi sioni Tati alikuwa huku jana.
I'm here.
Tati yako alinisalimia.
Yeah.
I think it's okay.
Mm-hmm.
Tati so Chinedu Collins Kolo. Nilikuwa kwa pilika pilika yangu nika
Ngoja wewe mbona hujaambia nani Lady Jacqueline awache kuhakikisha like babe? Ha? Wewe unacheka nini? What are you laughing here?
Anapenda mambo
Mali safi jibu swali yangu kwanza. Babe mute usiongee.
eh?
Mali safi jibu swali yangu kwanza.
Ati babe, who is mood? Unasema?
Mbona hujaambia Lady Jacqueline awache kukisi Alego babe? Wao ni wakongwe.
Nilimwambia what that Lady Jacqueline kosa ni ule hata na nini hata acha kuma yake imekaa shit. Eh? So hebu nikule, wacha nikwambie Lady Jacqueline amejaribu kila kitu. Hawezi trend. Hata hiyo kitu yake haija trend. Hata wewe vile ulidinya nani spirit ili trend kushinda hiyo. Umeona? So umeona? Imagine I just trend, imagine. Eh? Anapenda mambo.
Oh, alikuwa anataka kutrend.
Ya Lady Jacqueline, wacha nikwambie Nicolo, wewe hujui Lady Jacqueline. Mimi najua Lady Jacqueline. Lady Jacqueline anatafutaka fame for. Mimi najua Lady Jacqueline. Lady Jacqueline alikuja hapa hii TikTok. That woman is a full of shit. Wacha nikwambie.
Oh.
Lady Jackie can do anything. Akue tu hadi watu mmeongelea. That what Lady Jackie can do.
Lakini mama mkongwe anakisi mkongwe mwenzake kwa kamera jamani.
Mama mkongwe sasa hata huyo Alego Bek maisha ilimshinda Nairobi. Akifungiwa nyumba ndiye akaenda huko nyumbani.
Si alienda kwa mansion yake Malisafi. Ni nini bana wewe?
But the question is, mjane Alego Bek alikuwa anahangaika huku. Ndio maana aliamua kwenda nyumbani.
No.
Hata ule Lady Jacqueline. Si wakati wanawake wenzake alikuwa anasoma malawyers, yeye alikuwa anarombosa wazungu. Sasa amekuwa mzee, hata hana maelekeo, amekuja akaja kustress watu tap tap mpaka asubuhi. Haya HannaHannahBenta.
Hi, how are you?
I'm good. Uko poa?
Mbona watu wananiambia umeshikwa? Baby mkombe.
Shwari. Yawa. Nafanya renovation na mmoja wa mapolisi wale. I think ni kumbe sikujua.
Sitinji babe, sitinji, sitinji.
Sikujua kama usifai kufanya.
Ameweka maaskari na siasa for 2 hours ndio wasahau pesa.
Sasa mzee hii live.
Ameweka askari na siasa for 2 hours.
Wacha nikwambie kitu imeniharibia, singetoka hapa na live. Hiyo ndio kitu imeniharibia kabisa.
Amonda.
Anapenda kumbe umenipenda mpaka umekuja ku request uone nini endelee. Anapenda mmoja kuna wakati mmoja ile wakati hivyo na bora huu mzee.
Mbona anainuka anatoa nguo?
Umeona mboro yake ifika kwa magoti.
Sijaona.
Malisafi unawezaje angalia mbora ya mwanaume mwenzako?
Bwana mboro ya bora.
Kwani wewe ni shoga?
Eh?
Mi sijaona.
Wewe ni shoga?
Sana amesimama ndio HannaHannahBenta aone. Si hiyo ndio ilikuwa nini? Eh? HannaHannahBenta. Na ni James uko na type C. James. James, uko na type C? Hujatembea na okay. Si anapenda ndio saidia anapea bag yako ni boost naye. Si anapenda si aone. Anapenda mmoja huko leo naye anakutamani. Tuseme tu kweli tu anakutamaningi. Sasa hataki kusema. Lakini Collo nilisikia uchungu wakati ulisema Lisa alinyongesha Big Daddy. That was wrong. Hii haikuwa poa. Ako wapi? Wacha nikwambie, unadharau mwehe na udharau mkuku. Ana unataka game tucheze?
Eh?
Na oh, what? Nani ni baba yenyewe? Collins rudi hapa.
Baby mtumie.
Leta hiyo mboro yako kiwete hapa. Eh?
Hapana, ni mtu anaitwa baby hapa.
Pepi.
Baby.
Mwe nini? Mwe sijui nini.
Eh?
Mtu anaitwa baby.
Pepi.
Baby.
Oh, nilikuwa nafikiri ni Pepi, Pepi. Na Collins ameenda wapi?
Ameenda kunyora.
Watu matijaba. Umeona mboro yako imeanga hapo na nafikiri ni punda inapita.
Kuna mbora yako ipotea.
Collins Omondi.
Kuna mbora yako ipotea.
Borosela. Borosela. Eh? Sasa umejua ana mama. Anatafuta mama mwingine tena. Nimeenda kwani spirit amechange jina yake to evil spirit. Nilikuwa kwa pilika pilika yangu nikaona amechange jina to evil spirit. Umezaa jua?
Ni wewe ndio ulimruhusu ukifikiria mtaniangusha. What happened? What happened?
Collins, acha nikwambie. Hata we chai yako Collins, hata we chai ikifika chai ni chai, hata kama ukwe rafiki chai ni chai, si hata wiki ile ni safu yake.
What happened?
Chai ikifika chai ni chai.
Mlifikiria mtaniangusha.
Eh?
Mlifikiria mtaniangusha, kulienda aje?
Wewe nakwambia Malisafi kuna mtu anakuja anafaa kuja kuserve chai yako.
Ah, hiyo.
Wewe unapenda kuserve chai za wenyewe. Siku moja utafikiwa pia wewe.
Mimi ukipata yangu sawa.
Nililetewa ingine moto nikaona hii niachane nayo.
Sio ungetuelezea Omondi.
Ukipata yangu sawa. Mimi Collins, hata usituke. Ukipata chai yangu sawa. I don't care. Collins mmoja mimi wale mimi hata wewe
Ndio nitumie lawyer. Ndio nitumie lawyer. Kwani mimi ni mjinga? Ndio nitumie lawyer.
mimi boro zangu baadaye mimi nakuwa na lawyer deadly.
Ndio nitumie lawyer guka guka. Mimi ni ndio nitumie lawyer.
Mimi nakuwa na lawyer hatari by the way. Nakuwa kwa nini? Eh? Anapenda sasa. Anapenda mmoja nilikuwa nakupendaga ile wakati mmoja ile kitabu ulianzaka TikTok, mmoja hata sikuwa TikTok, ule wakati ulikuwa unavaa kitenge na kamisi.
I used to love you at that time.
Ni mchokozi.
Angalieni kwa video ya Hannahabenta ya kwanza kwanza. Alikuwa anavaa kitenge na kamisi.
Halo.
For sure. Ana by the way mtoto wake anaendelea aje? Sana vile watoto kulea ni ngumu. At least ya Collins amefika nini? Ya Collins amefika time ya asubuhi sana. Mi yangu sasa anataka kugusa tu kila kitu. Brum.
Bana.
Jana aligusa laptop yangu chini boom. Alivuta huko ikaanguka huko. Aya, so Ana,
Si mtoto, yes.
kuna video it is trending but it's null and void. It's editing and ni kitu imekuwa editiwa, ni AI. So I want to tell everyone hiyo video ni AI. Mimi kama lawyer, family lawyer, I want to just tell you hiyo video ni null and void.
Usitukuja hapa na double standard. Wakati anali aniko hapo ulikuja kumtetea ati ni AI. Ipeko pirika unataka kujifanya ati ni AI wewe. Usitubo. Usitubo wewe. Kuma ni kuma.
Kanyaga.
Kuma ni kuma.
Kanyaga.
Kuma ni kuma. Kwani sisi tulimtinya?
Kesho.
Wakati anapenda alianikwa hapa, wewe ndio wa kwanza kusema hey, hey, hey. Sasa hivi unakuja kujifanya AI gani?
We call me, I didn't even talk kwa kumaya Hannahabenta walai.
So AI gani unakuja kutuambia hapa?
Kama ni mtu siku wacha nikwambie, do you know vile napenda Hannahabenta naye amejuaga.
Sauti ni yake. Mimi najua venye huwa anamon.
Kama ni mtu siku sawe chai ya Hannahabenta mimi.
Najua venye huwa anamon. Msijifanye hapa. Mimi najua venye anamon.
Wewe umejuaje vile anamon?
Mimi sitaki kujua but najua.
Wewe pia umesamoniwa wewe.
Wewe mwenyewe hata hauna Malisafi, sitaki kukutusi yake.
Mtu amekuja kuhusia muda, wacha kwa Chinedu, mtu amekuja kumuhusia Mboro.
Wewe mwenyewe unakuwa rafiki yangu.
Anakumon na umejua unalipa. Hawezi mon.
Ah, hii ni mbaya. Ni mbaya guys, ni mbaya.
By the way, hebu niambie ulitokaje na Samsung ya The Best TV? Samsung hii ya flood. Lakini Kolo wewe
Kuna Samsung yake imepotea.
ni mwizi. This guy ni mkora. Anapenda huyu.
Collo hapa.
Can you tell this guy Collins alipata opportunity ya kwenda kwa nyumba ya Best TV kupeleka mtoto yake kucheza na mtoto ya The Best TV, akapomoka na Samsung.
Huyu.
Imagine Samsung ya mtoto ya The Best TV na
Samsung gani? Niliiba aje?
kama ni mtu imesaluka mwanamke, wanawake ni huu mzee wachana nayo.
Ah.
How can you ama Collins wewe unatumiaga message atituma kwa hii pesa, usitume kwa hii namba.
Na kwani nikikuprompt, ngoja nikuprompt kidogo, tulia. Kuprompt mtu kwa shida iko wapi?
Hebu ni prompt nione kama ni Collins.
Guys, kwani kuprompt mtu ni dakika where's the problem?
Umoja na sukuni ni Collins. Kuna wakati nini na sukuni Collins.
Na kuna siku wacha nikwambie, nani Malisafi?
Anapenda mwenyewe wakati nilikuwa nachangia sister yako.
Kuna siku ingine ile time Lady Jacqueline alikuanga ameenda kusijui kuanika ule pastor sijui mgani.
Nani?
Nilisumbua Lady Jacqueline akiwa live. Niliprompt Lady Jacqueline live mzima na mwenyewe hiyo prompt hakuna venye unaweza kataa isikuje. Alipoweka na mimi Lady Jacqueline alitusigi hiyo. Guys, mnakumbuka? Mpaka akatuma watu kuja kureport live yangu.
Na ulijua ni alijua ni wewe?
Si alijua okay. Ni my prompt.
Ngoja, mali safi. Hiyo prompt ya Collo inasoma nini? Collo.
Hata ile ya Nyako si ni Collo. Ni Collo.
Eh, huyu ni mkora.
Hata ile ya Nyako ni Collo na kakora watu.
Wacha nifunge kamera juu nyinyi mtanichomea hii maneno guo.
Anapenda mbona umecheka.
So mnasema hiyo uchi ni nani?
Ni huyu ni mwizi.
Sio ni AI.
Eh? Ile ni AI, ile ni edit, ile si yake.
Nimeziacha, nimetoa.
Ni AI.
Lakini Malisafi, wewe kama pioneer wa TikTok, TikTok imekuwa aje sasa hivi?
Anapenda mbona uchangie story. Ah, TikTok imekuwa useless. Anapenda unakumbuka wakati tulikuwa kwa guest peke yako unatoka na 100,000 coins bwana. Kuchill tu kwa guest. Siku hizi Big Daddy anataka kunyonga na bibi ya Collo mara nini eh. That's a lot of Big Daddy anataka kunyonga. Lakini Big Daddy, mimi Big Daddy kama ingekuwa Kenya ningempiga risasi ya mkundu. This guy, wacha nikwambie, Big Daddy angekuwa Kenya ningempiga risasi ya mkundu because that guy is very stupid.
Kitu mimi nilishangaa mali safi. Ilifikaje Big Daddy akatafuta tu mpaka Liz wakazana kuita babe, wakazana kuitana babe.
Nashangaa.
Wewe unasema.
Umejua nashangaa. Okay, I don't want to talk about this issue lakini sometimes by the chini tu sometimes wanasema bwana ni mbaya.
Enyewe wacha nikwambie, sometimes it's good to sikia both side.
Yeah.
Mambo ni mingi kwa hizi relationship yetu. Hata wewe si unaona vile yule alikuwa anataka kunyonga Jennifer. Au kwa mkali ungenyang'anywa. Si ndio? Ungenyang'anywa. Okay, hii TikTok ana nakuombea upate mtu mzuri. Mimi nakuombea upate mtu, lakini wachana na watu kama Kinomoni. Bora umebeba kubwa. Hakuna kitu la kusaidia naye. Tucheze ana.
Aki mimi sichezi, mimi nataka kwenda kulala, nimecheza. I just want to go and sleep.
Umecheza?
Wa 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 wa.
Nini niliona chini leo uko kwa BNB, hapo sio kwako. Umelala kwa BNB yako.
Ujuangi kwangu.
Ile jikoni yako ilikaa kama jijini ni nyumba ya dogi. Unajua.
Sasa hapa ndio kwangu, si BNB. So ulize comment section.
Ile wakati ile jikoni yako ulikuwa unapika maji maji kule, ulijaza maji kwa mchele.
Hapa ndio kwangu Malisafi.
Ah, basi ulihamishwa kwa nyumba poa.
Naliama ya.
Ana, unataka kucheza game ama
Unajua
au
Unacheza ama?
No, mimi sichezi, acheni mimi niende.
umekuja kuangalia Collo?
No, mi nimeambiwa umeshikwa na comment section.
Nilikuwa mmoja anafanya renovation, kuna hao mafundi wangu wanatoka Nakuru, kuna kitu la kesho wanaenda. So kuna kitu ilikuwa wataka kutenga kama chini tu, wewe umejua ile kitu ya kuweka mashine, ile kitu kujenga ya kuweka, hata wanajenga hapo utaona. Ile ya kujenga kuweka mashine ya pedicure. Yeah, so ndio mapolisi wanasema sifai kujenga, wamekuja wakasema sifai kujenga sasa na nimewaelewa. Mimi nilianza siasa mingi hata. Hapa ndio msana ni wale baba. Ndoko ulikuwa ni maubani.
Comment section alikuwa ananiambia Malisafi ameshikwa, Malisafi ameshikwa.
I like the
Malisafi, aki si tuonaneni yake, wacheni mimi ni doze, ni saa 7.
Unaenda kufanya na hauna bibi, hauna bwana sahi.
Nenda kulala Malisafi. Kuna only 4 hours.
Lakini chini mimi nataka kuambia kitu. Kuna kitu mimi ni waza for long, mimi nakwambia.
Niambie.
Mwambie tu bwana yake aongee tu mzuri kama wanaume. Asiongee tu akifinya nini sauti na hizo.
Basi umwambie, si umpigie simu, si uko na namba yake, si umpigie simu umwambie.
Ya umwambie tu umejua. Just tell him, naongea tu kama wanaume, umeona? Usaona vile anaongea kizungu.
Aongeangi hivyo in real life.
Ya, hafai kuongea hivyo.
In real life aongeangi hivyo.
Oh, ni kujifanya huwa anajifanya.
Huwa anajifanya aongeangi hivyo.
Yeah, me I don't like it. Mtu anaona tu kama mko
Sasa basi wewe ni shoga basi.
mtu anaona tu kama mko wanawake wawili kwa nyumba, so akiongea hivyo.
Aongeangi hivyo.
Mwambie tu aongee poa.
Utampigia simu umwambie mimi nimeenda guys.
Naam.
Sawa.
Haya, sawa. Wewe nenda tu.
Good night team yake.
By the way, ulimit Kiki wapi? We aki wewe chini tu. Wewe ni rafiki ya Kiki, wewe hakuna mahali uko sana. Ameenda. Uke Kiki ne tu. Hata sijui alipatana na Kiki wapi. Anapenda wacha nikwambie, sijai kwambia hii chai. Unakumbuka ile wakati ulikuwa event ya mtandao? So Kiki test me, akaniambia anataka kukuja. Akaniuliza niko na kina nani? Nikamuuliza watu tuko nayo, nikasema wewe. Akaniambia kama uko hapa kuja. Kushwa, sijui kama nilikwambia au ulikuwa mlevi.
Kwani mimi nilianza kunywa pombe?
Ala, uliacha? Hata wine.
Wine nilikunywanga wine kitambo.
Ah. Oh, kuna wakati ulikuwanga mlemeelewa.
Nilikuwa tu siku moja yenye nitoanga matiti hapa TikTok.
Oh, ile ulitoa matiti. Na baadhi matiti yako ilisimama poa. That's nice. Matiti imesimama moja inakuwa nice kugusa pole pole. Baadhi matiti imesimama kwa nini? Kwa kumanyandu ziko poa. Mimi napenda matiti imesimama. Si ati zimeanguka kama ile ya bibi ya Collo, ile spirit.
Na sasa unaitafuta? Unaitafuta sana. Na nikiamua kushout na shout mpaka asubuhi. Haya.
Malisafi napenda ngono sana.
Mimi upenda ngono.
Na ana mboro.
Sina na gido tu. Sina saka umoja ina nini tu kidogo, inasaka tu kidogo kidogo na tunaendelea. Ana hiyo address yako ni nani? I like.
Ya dresser. Oh, ni best yangu ananishukanga kwa nyumba.
Wow. Ni ajuza. Ni ajugo.
Hapana, oh, unataka kumkula?
Sio kumkula, naweza nataka kumpea kazi, yako poa.
Walisema unakulanga wafanyikazi?
Eh, niliza kula we. Wacha na kina Collo ni jaba zao. Umoja wacha nikwambie ana, mimi asi baba Ishaki because time ya kucharazana mtu atakwambia everything. Umoja hizi vitu tunacharaza na watu kama three quarter of them sio kweli. Na umoja watu ni mimi hata sijai saidia about those issues.
We guys, Prince Miti alifanya afunguke, kulienda aje? Alifungwa ama? Comment section.
Prince, wacha nikwambie hakuna mtu selfish kama Prince Miti. Apeleke mtu content hawezi. I know but it's very selfish, you don't know Miti. Me, I know that guy kutoka kitambo.
Oh.
Prince Miti ni neighbor zangu hapa. Ni juu sasa walihama. Mimi Prince Miti siku moja alijaribu kunichamba, mimi naweza muandika vibaya sana anijui. Kuna huyu mtu. Mkudu Frimbi. Mtombo mkuu, how are you?
Malisafi, unajua kumbuka mtu huyu unatusi ndio hiyo pesa anatoanga kwa hiyo mkundu anakusaidia. So hata wewe unakulanga hiyo pesa ya laana.
Salimia Hannahabenta.
Kila mtu akae lane yake na mtu asurvive na maisha yake. Si umeona wengine wanataka kujiua?
Yeah. Tuache tusidiscuss ngilo hapa tafadhali.
Ndio hiyo nasema, si unaona wanataka kujiua.
Sasa wewe kuna wakati ulilia hapo kutaka kujiua, kulikuwa unataka kumaliza nyumba.
Sahii msiweke kiki kwa hii vitu zote.
We did not discuss that, Geoffrey. Tusidiscuss hiyo. Umoja mimi ni lawyer ya family. So nikianza kudiscuss
Attention zenu zote msiweke kwa vitu zozote. Alafu sahii
Geoffrey, wewe unaninywa mkundu nani akukataza?
nimegundua hii Kenya watu mkitaka attention, mtu mnafanya vituko.
Geoffrey. Geoffrey, wacha hizo discussion hapa.
Wewe mwenyewe si umeshindwa kupea polisi shilingi 1,000 peke yake. Ni kuamulika umbwa hii.
Ati umeshinda?
Hizo mastori zote bado upea polisi shilingi 1,000 wamesururu na wewe tunakupea hapa kila siku. Si jana nimekupea tena, ungechukua hata 1,000 uwape. Mwachane hizo story.
Kanyaga. Kanyaga umbwa.
Sometimes mnataka pesa muweke kwa matako ama
Nani umoja nataka nani? Toka
unajenga hapo na nitakuja niipe usiku nipomoe.
Utaenda kuiba stikoni.
Unasema?
Ninaenda kuiba hiyo vitu ya makucha.
Koro, umejua soap yangu moja is a million of money. So sio stick on kufanya hivi.
Pesa za millions of roach, sema millions of
Mali safi mimi usinijaribu. Usiate usijaribu kuniongelesha kuhusu. Compete na watu wengine.
Start with my baba soap.
But Koro, ni uliacha na wewe business yako ya kuuza matruck.
Eh?
You ask me after one week.
Si aliingia kwa wamama. Mboro inalipa poa kushinda hiyo.
Ai, but sasa imepungua.
Eh, mboro inalipa poa.
Siku hizi nakwambia hii watu wasikudanganya wako na business. Siku hizi ni sehemu nyeti zinalipa.
Kama wewe ulidinywa mkundu jana uka at least umelala kwa lelo poa.
Mimi hata nikidinywa mimi sijali, bora nakatiwa maflights na cut my flights.
Umeona leo unaonyesha kitanda, mbona unaonyesha kitanda ukiwa kwako? Nyumba imekaa full of shit.
Mimi sionyeshana kitanda. Mara ngapi?
Kanyaga Geoffrey, kanyaga.
Kitanda yako imekaa aje? Ile kitanda uliokota.
Mimi niokote, uliza
Geoffrey anakota mpaka sufuria ya kupika anabenda, mpaka sufuria ya kupika.
uliza huku majuu huwezi niambia kitu. Mi najenga manyumba kubwa kubwa Nairobi, Kitengela na Kisii, so huwezi niambia shit. Mi siwezi ingia Nairobi nianze kulipa nyumba.
Umejua hata saba inapimwa aje?
Mi sitaki kujua, bora nikitoka hapa nalala Kitisuru, alafu niende kuangalia manyumba zangu. Mi siwezi kuja
Ukitoka ukiwekwa wapi? Ukiweka kwa ndege ya mzigo, kwa ndege ya cargo, upitie wapi?
uonangi napanda ndege usiku na mchana maraya hii.
Unless ukizunguka ndani ya Germany, najua huwezi pita border. Upige
Jiulize mimi niko na Daisy. Daisy, Daisy, kuja usalimie Koro.
Haya, tucheze game.
Guys, nitumieni lion.
Date gani? Collo accept game, wacha kujifanya.
Si anajifanya ati ako na pesa na ameachwa juzi na hana pesa. Eh, salimia huyu.
Huyu ndiye mgani rafiki yangu?
Daisy, Daisy, kuja usalimie Koro.
Haya, tucheze game.
Guys, nitumieni lion.
Date gani? Collo accept game, wacha kujifanya.
Si anajifanya ati ako na pesa na ameachwa juzi na hana pesa. Salimia huyu.
Hii watu wa Simon ni utamu.
Mi nikasema
Na enjoy. Wali enjoy na sisi tuna enjoy.
Thank you Waitherero. Mi nikasema huyu Steve Nice by the way ati Kumon. Kwani Kumon ni nini? Mi nikamuuliza kwa hii TikTok nani ajaidinywa, nani adinyani? Hakuna kitu umefanya kibaya Boscan.
Ati ni kuweka mtu ana enjoy kwa mapenzi yake na amejirekodi mwenyewe.
Imagine.
Kurekodiwa.
Ai. Ha. Mimi nikasema let me tell you something. Boscan, you never did. Umetuletea chai. Mimi hata chai na tunakunywa chai za kila mtu kwa hii TikTok. Hakuna kitu umefanya kibaya. Allah. Watu wakukome by the way. Ni Steve Nice kama wewe unataka kukua huko by the way, nilikuwa nasema jana ati Kikuyu. Kikuyu, if you wanna go to Kikuyu, tutakuwa kwa Waitherero.
Mwambie
Kama tunataka kuongea Kikuyu tunakuwa ati tunaongea si kwako Steve Nice, ni kwa Waitherero. Thank you.
Mwambie Steve Nice wa Sidini.
Waitherero ni famous Facebook na Waitherero ni wenye wa Kikuyu. Kama tunakaa kukaa chini tu, si kwako wenye ulikuwa unafanya jana fietu shit. Anyway, boss can continue. Huyo hata ajui Kikuyu.
Nitakachokufanyia Steve, we fly tu kwangu tu. Uje una fly tu kwangu nitakachokufanya.
Acha fly huko. Ati anasema ati unadhalilisha huyo mwanamke.
Unafikiri
Ati hakuna hata hujaonyeshana anything, umeonyeshana tu picha ya huyo mtu. That's it.
hata na huyo fala huyo. Unafikiri mwambie sidinyi wanaume.
Hakuna hata kitu ya ye.
Steve Nice, sidinyi wanaume.
Steve Nice anakuchokoza Boscan.
Kadinyani na Big Daddy huko.
Wait.
Unamta kadiena kina Collo huko.
Ai, hang'ang'ani na Big Daddy, hata ezani na Big Daddy.
Hizo ndio ligi zako.
Big Daddy amemweka.
Leo mnanitafuta maneno. Mtakuwa kujianika hapa mwisho wa siku.
Unaona huyo pilot wenyu siku hizi ya kunywa tena nataka kujifanya sober.
Geoffrey ndo saizi yake. Asinitafute mimi maana nitamuonesha hapa.
Ameona Jeffrey akamtusi.
Mimi sio na nimi ni oi. Mimi nipe kwanza mic kidogo. Nipe mic kidogo. Mimi nikikufuatilia na kufuatilia mpaka chini ya kitanda chako Steve Nice, wachana mimi. Tunaelewana? Unapokuja kusema si namna gani, wewe mwenyewe mwanaume ambaye ni punguani, kiparangoto, umejaa ndoo kwa kichwa, mwanaume ambaye unadinywa left right center. Baby mama wako alikuacha baada ya kufumania na mwanaume ndani ya nyumba, hauna mbele wala nyuma, mlaunga, attention seeker. Ulikuja ukamwanika MC Chris kwa kamera hivi tukiona mpaka akaunti yako ikabaniwa, akaunti yako ikawa ban. Kazi yangu mimi ni kublock wageni ambao umeingia, ikabaniwa. Wewe ulimwa guys, aliyemwanika MC Chris ni nani hapa? Ni Steve Nice tukiwa kwa Jennifer. Leo hii watu mnatafuta clout. Steve usije ukalia na jina wewe unijui. Tulikuwa kwa Jennifer, ukafungua video ukamweka MC Chris akiwa uchi wa mnyama, akaunti yako ikaenda. Leo hii nimeletwa chai hapa, eti sina haki kwa platform yangu, sina haki ya kusikiliza tena. Ngoja niangalie, ngoja, mko wapi? Niliwatuma mkanyonge, mtakuwa mnajianika afu baadaye eti Beke ameanika. Malaya wa kiume, mbwa koko, utamu uko wapi? Gilo panua. Hapana, nipanulie nyingine hapo hapo. Ah ah. Aha. Ah. Sasa mbona naingiza mbele na nyuma sasa? Mama. Mama. Ouch. Nilimtuma Amoni. Nilimtuma Amoni. Nilimtuma jirekodi. Yeye ndo anajirekodi mwenyewe. Eti ouch. Msilete maneno yenu hapa. Thank you, very important. Chai, kila chai kija inanyweka. Na ningejua kapunyeka na nizungumzia huko pia. Kana nijua vizuri yako. Na mashavu mbwa koko. Na we Kiki pia. Dada yako ameanikwa.
Na huko wewe unakimbia kimbia huko tu, kila mahali upo, kila mahali upo. Una akili timamu pia na wewe? Anakutishia kujiua. Ni muda sasa hivi wa kutafuta namna maziko yatafanyika wapi au unamuokoa vipi ndugu yako. Tena kesho omba nije na mudi nzuri. Hii chai nitairudia. Steve Nice, katika watu ambao wanatakiwa kuongea we haumo. Funga mkundu wako eti ni mdomo huo. Unafikiri mimi ni miniwoi? Unajiita pilot na unabeba mizigo. Attention seeker. Mara uko kwa Cindy, unajiita Cindy. Leo uko kwa nani, kwa HannaHanabenta. Uwezi ukamingo peke yako. Duanzi. Shoga mzee. We, sidinyi matako. Kipochi manywa kikiwa ready niko tayari. Sidinyi matako. Katombani na Geoffrey. Huyo ndo saizi yako. Eti BK BK. Nisikie mahali ukinitaja tena jina langu. Mlaunga Wahed. Huwezi kuja live ongea na watu mpaka umemeza maunga. We usifai nikaingia kwenye chai yako nikakukanyaga vizuri wewe.
Mpenzi, usikasirike, achana na huyo Steve Nice.
Hebu nifute machozi. Nifute machozi.
Kuvuta machozi.
Sweetheart, nifute machozi. Wamenikasirisha, nifute machozi.
Usiwacha. Mi nimesikia vibaya wakisema eti unaanika watu. I'm like, oh, BK ametumia hizi vitu na yeye ni ana serve chai na chai yake ukuwa legit. So sijui kwa nini mna blame mwenye the messenger. I know the person that actually do. Don't throw the mawe kwa messengers. Eh? Msirushe mawe kwa mtu eti analeta hizi vitu. It's not legit.
Hebu ngoja nisikilize.
Hebu sikia. Boscan.
Niingie kwa mada.
I'm not saying that is, I'm not saying he can do that. You don't get it. Mi nasema ni double standard where at the same time anasemanga mimi siwezi kuja kuanika watu, natetea mawasini wanyonge, but at the same time anasaptia watu like au madem the same one nini.
Ngoja niende huko.
Naona ni kama Boscan anatry kusema huyu Gilo sio innocent cause yeye ndo alianika watu until kikamramba.
Amesema hivyo, amesema Gilo si innocent. Asi mpole wenye watu wanafikiria.
Na hebu Magda, na hizo video zake zimelikiwa na Captain Samir ama ni mtu mwingine?
Chali mwingine.
Mwingine hata kama na
So
Hizo video zinakaa.
Nisiwape attention ya.
in a way yeye is the same na mwenye yeye na Gilo, they are the same. Gilo alirecord akaanika, pia Boscan ametumiwa akaanika.
Nisiwape clout. Nilitaka kwenda huko.
So they are all the same people, right?
No, that
I have two suspicions. I have two suspicions.
Hizi vitu Gilo ameanikwa, yeye mwenyewe ndo alikuwa anajirecord.
Alikuwa anajirekodi akitumia nani?
Anaitwa Magda, ngoja nimjibu.
Anatumia Captain Samir ama anatumia nani?
Now, wait first, Siraj.
Situkanani.
Me, I have two suspicions to answer you. I think hizi videos zimelikiwa na the fact that maybe last week, yeah, alikuwa anaonekana kwa video za HannaHanabenta.
Anaitwa
Maybe hao wanaume walikuwa na hizi video wameleak. And then my second suspicion is, you know, these videos were to be sold. Unaget? It's just public knowledge by the way. Na iko inafaa ikuwe within the Kenyan borders. That's why that girl is crying with Kiki. Unaelewa? So mi nafikiri kuna vile imemshtua that imekuja kwa Kenyan market. Ni vitu zinafanywa alafu maybe zinauzwa majuu, so hatuwezi ona, unaona? Kwa website inafaa kuwekwa, hatuwezi jua.
So unaona ni kama alikuwa anafanya hii ndo auze kwa site, like ni ilikuwa kama porn.
Fietu, wacha nikuulize Fietu, mtu ana
Kwani akaunti ya
Yes.
record nude alafu anasema, wanasimama wanasema ati unachukua vizuri, umeweka kamera vizuri.
Siendi huko. Nilikuwa niende lakini ni saa sana mpatia
Nauza inakaa hii wanauza.
Wacha
nani?
Vitu zinauzwa.
niwaambie hizi video zangu nyingi
Usiende huko BK, tukae hapa. Achana na huyo Steve Nice.
mbaya. Let me tell you.
Steve Nice is trying to be a good person, but he has done so.
First of all, you can go on any website, you can get those video for free. Sawa. Those videos don't sell. There is nothing about selling ati to watu wanaminyana mnaenda kuuza.
Au niseme niende na Sudo.
Unauzia nani?
Ama BK, twende huko by the way, twende huko.
Watu wanajua.
Oh my goodness.
Huyo Steve Nice aseme venye anasema hizi maneno on your face.
Naongea hivi
But you know,
Na mi huuza vitu
I would suggest it.
ndio post video kwa Pornhub, unaweza enda tu na upost video
wanaume. Watu wanauza.
Twende huko BK.
Wait, wait, wait.
unalipangwa vitu pesa
But I don't think iko kwa nani Magda, I don't think hii iko kwa kama hiyo nini Pornhub.
Hata wewe ni utalipa uende hapo hivyo upost hiyo Pornhub.
Inaweza kuwa somewhere kama nini OnlyFans huko lazima uclick na
Nikwambie Nice.
What?
unalipa.
Kuna dem ako kwa X videos ananifanana sura kabisa na mwili, na mimi huuza video zake kwa wanaume nikisema ni mimi. Wanaume wananunua.
Ah,
Wanaweka kwa nini OnlyFans.
Kwa hivyo naweza tafuta mtu anafanana na mimi na watu wangu.
Hata wengine wewe nikuulize, mimi niliwatch
Wacha nikutumie video moja kwa WhatsApp utasema ni mimi nimerekodi.
Sikiza Magda, kuna ile video moja nilisikia wakisema hey, mzungu huyo, mzungu ndio huyo anaangalia. So either pia walikuwa anachukua mzungu anamweka hapo, yeye anawatch analipa hapo hapo.
Mzungu akikuja wanatafuta wasichana wanakuliwa mbele na nyuma.
Magda, I think mimi, let me tell you, Magda, let's go back to where mimi wacha nikwambie.
Hebu mniruhusu niongee kitu huko.
Mimi sikuwa nasema chai ni chai, tutakunywa chai, sawa. But what I'm saying and what I said and I'll repeat it. Boscan anasemanga yeye anatetea madem sana. Like he stands with that. Mimi hapa mi siwezi anika madem, siwezi like mimi natetea wanyonge, unaona?
Huu ni fala kweli.
Anaweza kuja atuambie yes, chai ni chai, yes. Atuambie you know what, nimeona video, kuna video zina trend.
Huu ni fala sana huyu.
Kwani nimepigiwa simu?
Amepigiwa simu anaambiwa na
Nani anapigia simu?
Yeye
Lakini watu waweke wahesabu moja kwa moja bana. Yule dem kama alijirekodi na kwenye hii dunia ukienda kujirekodi, hata na mwanaume wako kujirekodi anaweza kukuanika.
Ngoja niende na Sudo, nataka kwenda na Sudo. Nataka kwenda na majirani huko.
Unanisikia sasa? Yeye mi the reason I think amefanya vibaya ni kuchukua, and I've done that before. Double standard zake ni kuchukua hizo video anazichezesha live. Angeambia watu endeni mtaziwatch.
Subutu, unanipangia kazi ya kufanya.
What's the difference between yeye na Kiki mwenye alianika akina Hana?
Lakini Steve Nice
He just did the same thing.
Simu yangu inakata.
Lakini wewe Steve Nice unajua
PK umesikia venye nakuongelelea, thank you.
Wewe Steve Nice, uliona kuona video ya Hana moja wakati Hana alikuwa wakati Samira ana screen mirror huyo dem alikuwa anasema "Usione."
Ati koma BK. Oh, mmetumwa.
Ngoja niende huko.
Steve, wewe Story yako na
Wewe uliona hizo vitu?
Guy, hadi wamekuja kukuambia kama BK.
Ametumwa. Mimi sina story na BK, guys.
Wamevamia.
Mimi sina story na BK.
Ngoja naenda na Sudo guys.
I don't like you guys don't get it. Mi sina shida na BK. BK ni mtu wa chai, Bosca ni mtu wa chai. Atatupatia chai, me I watch him. I listen to him. Yes.
Mumwambia ni zoom basi ni mjibu.
But I think what I'm just saying, Boscan hana line haezi cross.
Mumwambia ni zoom kidogo. Mwambia ni zoom.
Cause he just did it.
Mumwambia ni zoom guys.
Yeye kwa kusema watu wanaanikana. but yeye anafanya the same thing.
Andikeni mwambie Magda ni zoom una message yake.
So I'm just saying he has no line that he cannot cross.
Magda. Then nifunge live.
Wametumwa, anajua.
Wacha tukunywe chai ya Ngilo. Si walitukunywa Hana.
Mwambia ni zoom.
Niko na yaani niko na mko nyinyi wote na niko na
Koma BK.
Lakini
Oh, mmetumwa.
Acha nimwambie BK one minute.
Ngoja Karo, ngoja wanizoom.
Mbona mimi nataka kuuliza huyu Steve Nice ndiye alianika MC Chris?
Okay.
Yeah, mi sina line, mi naweza cross any line.
Nimekwambia nani Daisy, nimeambia Steve wacha kuwa na double standards.
But mimi niko mia I do.
Wacheni kuwa na double standards. Boscan, wacha nikwambie Boscan amekuja live si akasema huyo Chali anapiga simu. Boscan akaambia huyo Chali mimi ni brother ya Ngilo. Wacha kumwanika ni juu ya mama. Huyo Chali akaambia Boscan mama mgani na mama Ngilo alikufa. Kwa hivyo huyo Chali mtu anajua Ngilo vizuri.
Nani atanizumia nani ako na simu ingine?
Unaona? So Steve Boscan akileta chai watu wanakunywa.
Nimeambia Magda atakuzoom.
Don't get it. You guys don't get it. It's okay. It's okay. Boscan like it's okay.
Hebu
Ni Boscan ni mtu wa chai. You guys don't get it. I'm just saying Boscan anasemanga there is mimi siwezi kuja nianike watu.
What the fuck?
But he just so meaning
Huyu anaongea nini pumbavu?
Just
kuna line ame cross line and that's fine. Anaweza kuja but asiwahi kuja aseme watu wanaanikana.
Lakini mnajifanya ni kama huku TikTok watu wanakuanga na ethics.
But wacha nikwambie Steve Nice. Steve Nice.
Hawana ethics like we have the same. Yeah, mimi I have a line
Thank you. Thank you so much. May God bless you. Thank you, Caro.
Ati
Thank you.
Mingi mi
Boscan ako sawa. Mimi sina shida na yeye.
Ni kama sasa nianze kuambia watu ati wacheni kutukana watoto na mimi nishaikanyaga watoto wa watu.
You know?
Hebu mtuwekee Boscan
Alafu hata huyu Steve si alikuwa anachekelea pesa.
Tutuzumia Boscan na ni Black Cinderella.
Lakini usiendelee zitaongea sana kuliko kuzoom.
Wacha ni zoom.
Daisy.
Pole pole.
Ati Steve, he never exposed like you. He informed us. Informed us by a video. Munaisikia? Ai.
Tusikie Steve. Wacha tusikie Steve.
Is that
Ya, namweka goja kidogo naenda Boscan.
I hope hajanikula block list ya Mkundu.
I nione mi hata si mzungu.
Ndio ina zoom.
Atufurahisha tu mapana.
Na uko hapa hivi unaniandikia na hizo words zote.
Comment section.
Uko na moto, uko na moto.
Comment section as we are zooming, please follow my account. Thank you.
Nani? Happiness,
Guys, akisi mnitapia watu 500.
Ah, Boscan anatuzuu.
Nataka kujibu.
Steve Nice always want to attack Boscan. Mimi si attack Boscan.
Nani? Cinderella, nataka kujibu. Are you ready?
Kwa comment section ni mnakuwa.
Are you ready? Mnanisikia?
Unatusikia? Boscan, let me tell you.
Boscan anataka kujibu.
Okay, kama mnanisikia, Steve Nice naomba umute tafadhali. Nataka kujibu. Fyetu Nation nawasalimia sana majirani zangu huko, habari za siku, nawapenda sana. Nani mute tafadhali, Steve Nice tafadhali, naomba kujibu kile ambacho kinaendelea hapa. Katika hii dunia sipendi watu wanafiki sana. Steve Nice, wewe ni mnafiki katika watu ambao wanatakiwa kuongea kwa mtandao, we haumo. Yaani ukiona watu wanazungumza, funga mdomo wako kabisa. Wewe ni mtu wa kwanza ambao ulikuja kwa hii platform ukapanua uchi wa MC Chris tukiwa kwa Jennifer, akaunti yako ikaanguka. Mimi sina kosa la aina yoyote la kuleta chai ambayo inaendelea hapa, sipendi kuanika. Nimeanika kitu gani? Nilikuwepo wakitombana hawa watu? Nilikuwepo? Na mwanamke mwenyewe ndo amejirekodi mwenyewe. Nilikuwepo? Wewe ulipojipiga picha ukiwa uchi wa mnyama kwa kioo, nilikuwepo? Ulipoanikwa, kuna mtu alikuja kukutetea hapa? Double standard. Umebeba chuki na ukabila. Usinitafute maneno, usiniweke kwenye mdomo wako. Cheza unapochezaga, tafadhali tuheshimiane. Umekuja umesema hata issue ya Ana Bikendo ndo alimwanika. Una uhakika ulikuwepo? Samiri mwenyewe alikuja hapa kwangu juzi akasema sio BK. Wewe ni nani kuingilia mambo yasiyokuhusu? Unapenda wewe ni attention seeker sana. Mea nywele tukutambue, uache kuweka tatu kwa kichwa. Mea akili. Kama kweli wewe ni mwanaume kweli, unajitambua, unajiamini, kwa nini pia upande kwa platform ya mwanamke yuko pale, uende umwanike mwanaume mwenzako hapa akiwa uchi wa mnyama, na unaita watu double standard? Najisi mara wahid. Usinitafute maneno, hiyo nimekupa. Nilikuwa unfollow jana na mwisho wa siku umeenda unaniblock, unanipatia kitu gani wewe? Attention seeker, mara unajiita wewe ni wa Cindy, leo wa Hanna Benta, leo wa nani, kesho utajiita wa Geoffrey wa Mkundudhe. Sitombi wanaume. Kipochi manyoya kikiwa tayari na kila na kinyonya na kimwagia. Tafuta wa saizi yako. Watu wakianikwa, wacha waanikwe kivyao vyao waliyataka wenyewe. Hanna Benta alianikwa juzi because ya huyu Gilo, huyu huyu Gilo. Samiri alimwamini Gilo akamwonyesha video kama mpenzi wake. Gilo alienda ka screen record Samiri. Inaitwa betrayal in the city. Na baadaye leo hii Hanna Benta, Nancy, Sabrina na wengine wengi wasingeanikwa bila Gilo. So yeye ndo reason. Karma ikifanya kazi, wacha karma iende. Ikiwa yeye ndo ameanikwa na video ambazo sio za Samiri, ni video za wanawake wengine au wanaume wengine wako Kenya. Wacha mchezo uende unavyoenda. Malipo ni hapa duniani. Sitaki ujinga. Thank you Mafietu, asanteni sana. Inatosha. Thank you, very important.
Welcome, darling. Let us welcome you with something that is gonna make you feel like you're coming back home. We just took you out there.
Oh my God. Thank you so much.
You are my number one. Steve Nice asikuletee hiyo mdomo yake.
Mimi sina shida na Boscan. I don't think you guys get what I'm saying.
Hakuna sasa. Nimekimbia hapa because nimesikia mkikanyaga hiyo umbwa. Huyo shoga mzee kiparangoto. Huyo asiwatete. Huyo nimekuja hapa mbio kusikia. Kusikia ni yeye, nimekimbia hapa nikivunjika miguu. Alikuwa anakimbilia kabisa kila kitu akifikiria ati yeye ndiye anajua kuunganisha watu. Yake yamemshinda. Yamemshinda Amerika, amekuwa chongoi pai. Anakuja hapa jamani, namtandika kila siku. Tena anakuja. Nauliza huyu mwanaume kwa nini ananipenda?
Because alinikisi matako akasikia vizuri.
Hala.
Sikujua kumbe mtu ukinyonya matako ndio mtu usikia vizuri hivyo.
Eh?
Alafu anajificha na wanawake, anatafuta attention ni wanawake kujifunika. Ajikubali. Kazi yake alifukuzwa 2 years ago. Aji accept. Atafute kazi yoyote ya kulinda hata washosho. Pesa zenye analipwa ni zile zenye kazi, ukipoteza kazi inaitwa aje? Arbeitslos in Germany, but Kind employment, jobless.
Unemployment. Ako huko.
Ako huko, hizo ndio analipwa. Last year nyinyi mnafikiria Steve alikuwa ananipea pesa. Steve hakuwa ananipea do. Steve alikuwa ananiambia mpaka nimkatie ticket. Ana kitu yoyote. Steve ni attention seeker, sister yake ndiye anamsaidia kulipa nyumba na mama yake. Wote familia yake iko US. Because ni boy child mwenye amezoea kukula wazazi wake. Mpaka kipara imebaki kwa hapa kwa kisogo. Mimi akakuja hapa akaniambia Geoffrey, because sasa hata wewe umeanza kukua na kipara, uende uchore tattoo kwa kichwa kama mimi. Alafu ukuna nyoa tu chini, akanionyesha hiyo mavitu. Hizo vitu za kunyoa. Mi kwenda kunyoa nikafura kichwa. Nikasema jamani, huyu amekuja kuniua. Hizo vitu guys za kunyoa zinaitwa aje? Hizo mashini, kuna mashini nyingine unagusa hivi kichwa mpaka inabaki kama ni kama wembe. Guys, huyo mwanamke, mwanaume huyu naweza muita mwanamke, ni mwanaume but ni transgender. Steve anageusangwa ni chapati pendua. Anapenda kutomba kutombano, kutomba kutomba hivi. Chapati pendua. Sasa hii anaenda hata kirepu kabisa, hata uliza hata sheri. Akienda Kenya alienda na mzungu gay boyfriend wake. Uliza Jennifer. Wakalala kwa hoteli. Jennifer akamuuliza huyu ni boy mgani, ati ni best yake, ati wanafanya kazi pamoja, but najua huyo ndio alikuwa boyfriend wa Steve. Huyo ndio anamsupport bado nyumba. Steve anasikianga wivu ya online. Steve ni mama, hata nyinyi mnaona vile anaregea. Halafu mnaanza kusema Steve ni straight. Straight mgani anaregea hivi mpaka anarusa mikono? Hata mimi nilishindwa kuregea. Nyinyi kusema kweli mnakuanga na akili ama muonangi vitu zingine? Halafu hizi vitu zingine hawa wasichana wa Kenya, hizi vitu ziko connection, wana record, ura anauza, anawatumia pesa. Mi najua kabisa, msidanganywe. Saa hii Ngiro ajiue. Mimi mwenyewe niongojea hapa TikTok, michango iko wapi? Yaani muniite hiyo siku nitume 10,000 nakimbia, nasema Geoffrey, timu Geoffrey kuja tu support. Sanduku za kwenda Meru ziko wapi? Yaani sirari. Hii TikTok ukitaka kujiua ujiue mwenyewe. Mkienda sasa ile mnachapa hiyo kineme mpaka kinafura tukwangi. Bado zingine mnaingiza mpaka kwa mkundu madildo, mnaingiza hizo vitu. Hii zinaitwa ache kiukamba. Siku moja kiukamba itakatikia kwa mkundu, tuanze kwenda kukata huko nyama sehemu yetu tukutoe. So sisi sahii hakuna kulala. Nyinyi jifanyeni kitu yoyote. Steve alitafuta attention seeker zake za hapo, huyo ni shoga, achikubali, achi accept kama mimi. Mimi nimechi accept.
Anakuzumu kanyaga sasa, ndo anakuzumu sasa kanyaga.
Anisumu na bado. Mimi uzuri wangu na bado. Huyo ni shoga attention seeker. Alikuja hapa wakafuta unga ni yeye, Sandra na Kuki. Wakafuta unga, nikaanza kuona Steve anaangalia macho. Macho ni kama anataka kukunia. Anakuangalia hivi ni kama ametumwa. Nyie hamjui huyo mwanaume. Huyo mwanaume ni attention seeker. Kuna siku nitatoa siri ya mtu mwenye ametombana ako hapa TikTok US mwanaume. But wanajaribu kutufunika hapa, but siku moja nikiguswa roho nitawacharasa na nitatoa siri. Walitombana wakafunikia, but ni vile for now siwezi ongea. Kuna siku nitaongea. Ile steri wanadinyana matako. Yaani matako za watu zimeisha. Watu wanatembea hivi unaona wako na mademu, but huku nyuma kwisha. Hata ni kama unaweza waingiza mkono. Because sasa wao wanaume sijui ni kama wanafaa sijui always. Hata kuna siku niliona Steve ameinama kitu hivi nikasema ni kitu gani kile kimeinama kia white kutoka nyuma.
Yeah, ni vile tu hataki kutoa hiyo. Mpaka siku moja nikamuuliza, kwa nini utoe hii suruali? Labda kuna kitu umeficha. Hasa hii anasikuja. Si juzi amewadanganya hapa na Cindy kufunikia watu. Shoga jikubali, shoga mzee. Hakuna kuacha ushoga sasa ile umeshafika 45 years. ID yako uko 42, kwa nini unasema uko 38? How? Hakuna kuacha ushoga. Kama uliacha ushoga, ulianza ushoga ukiwa 20. Kubali ushoga wako mpaka uzeeke. Kuna wazee wenzako watakutomba. Hakuna kuacha ushoga. Alafu ile stili ananyonya mboro huyo mwanaume. Unaweza mwaga mara 20. Mimi alinikamata karibu nitoke maini. Hapa hakuna kitu. Hasiwadanganye. Huyo shoga achikubali. Sasa hii juzi ameona kabla anaisha akaanza kutuma virayoni. Virayoni kuonyesha watu ati sasa yeye ni anasupport wanawake. Wapi? Chikubali mwanaume. Sasa hii uliambiwa keep distance from baby mama. Keep distance. Chikubali na shoga, shoga chikubali. Usipochikubali ya Amerika nakuja. Nitaandika barua kutoka kwa Trump. Niambie Trump kuna shoga mwenzangu amenipotelea mwenye alikuja akanitandika Germany. Akaninyonya mkundu hakunilipa. Amerika naandikia barua. Seli sasa ndio unakimbia hapa. Unakimbia hapa saa hii. Seri Kabila unakimbia saa hii. Usikii shoga wa Amerika ameamuka. Hati halafu wananipigia na ana. Nyinyi nipigieni. Nyinyi hamjui. Yaani mtanyonga. Kwanza kuna mtu na target. Aende ambiwe ingiza kiukamba kwa matako. Ile kiukamba tuweke dawa kiende kishike huko ndani kikwame. Akatwe na sindano kabisa tumukate huko. Ndio tumutoe sasa tukwambie si unaona ulikuwa unachidanganya bure. Hizo video si Samiri anaziuza. Anaziuza, anawatumia pesa mnalipa manyumba. I know that. Alafu Mungu ni nani? Samiri is not living in US. Samiri is staying in inaitwa aje UAE, Gulf.
Geoffrey, subiri. Steve Nice umejileta. Umeamua kwenda kuniblock, umejileta. Kuja hapa kiti cha mbele.
Yeah.
Steve, usinitafute mimi utanipata.
Yeah.
Mimi ni very danger. Kuja ni kublock. Kuja, kuja hapa.
UAE.
Kuja Steve Nice. Kuja hapa. Kuja hapa. Nimekuona comment section hapa kwangu. Mtu zima usijitambua. Unanitafuta sana maneno. Wewe unijui vizuri wewe. Ligi zako ni wakina Geoffrey. Mimi ni mambo mbaya. Mimi ni Irani na Iraki. Kimenipotea. Andika tena ufly hapa unika ujala block ya mkundu. Geoffrey, chukua mic, ujiachilie.
Sasa anaenda anaingia na sudo yenye anajiita Wakanesa. Mkiona Wakanesa huku chini mjue ni Steve. Ama aenda achange hiyo jina because mimi nakumbuka tukimiti na yeye alinionyesha sudo yake ni Wakanesa. Alafu ameweka profile mwanamke mrembo mwenye amevaa wig. So huyu shoga alifutwa kazi. Huyu shoga kazi yake sasa imebaki ile kuuza matako Amerika. Huyu shoga alishaisha. Huoni sasa hivi ya shingo imekonda? Amebakisha kichwa. Ama huoni? Nyie guys ni ile mnaona vitu ni jokes. Hamuoni shingo imekonda? Ama hamjaona ako na depression? Because anaona mi usiku na mchana siku hizi mi ni catch the flight. Catching on my flight. Catch hey. Anasikia wivu. Anaanza kusema ndege yangu ati ni cheap. Ati ndege yangu ni kama shilingi 10. Because amesikia me I'm catching. Like tomorrow I'm catching my flight on the evening. Samir, wacha nikuambie na wewe. Yeah. Samir, wacha nikuambie. Samir, wewe ni mchawi wa Kisii mkubwa. Samir, mchawi mkubwa. Unarekodi hao wasichana, unauza hizo ma video kwa Waarabu.
Anauzia Waarabu, Waarabu wanalipa vizuri. Ukiuzia Waarabu kwanza Gulf, uuzie wale wa Saudi, wanakulipa vizuri. Wakiona msichana ananyonga mpaka anatia mwingine, unalipwa vizuri. Mi ni karibu nifanye hiyo kazi, but nikasema Mungu hapana, nitadharau wasichana wa Kenya vibaya. Unakumbuka kitambo nikisema nataka kufungua WhatsApp nianze kuunganisha wasichana wazungu? Nikasema hapana, huku nitakuja kupatikana. Hiyo ndio kazi Samiri anafanya. Anakuambia nyonga, suku hiyo kinembe unitumie. But sio yeye anapata, anaenda anapewa pesa mingi. Sasa ndio mnamuona yeye haezi sota. Sasa yeye mnamuona hivi hivi na hivi na hivi, uangalie huko nyumbani kwa ile matanga, hata ukiangalia familia wako wanamtambua because wanajua tabia zake. Ndiye akaona aibu, wacha ajifunikie, apepe Ngiro, wajifunike huko Kisii. Na ujue ni mzee, alafu ujue huyo alikuwa anataka wazazi wake wakufe kitambo, but Mungu akaweka wazazi wake mpaka wa leo mpaka but sasa because ya Mungu hiyo it's okay, Mungu tusamee kwa hiyo. But Samiri amechukua wasichana wa watu, niambie next wa live kama Ngiro ataenda. Mwendo tumeumaliza, imani tumeilinda. Mwendo tumeumaliza, imani imeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani Alafu tukitoka hapo, next ni mwingine, yaani hatulali na yeye, video zake zikitambaa kila kona, hakuna ambassador yoyote itakupea. Na ambassador Nairobi mzima nawaambia, mkipea malaya ambassadors, nitatusi hiyo ambassador wenye mmempea. Malaya wenye anauza kuma online, wenye wanachapa kinembe hivi. Hii ambassador mkiandikisha mtu yoyote anauza kuma online, nyinyi ndio nitaingililia, nitawaanika mpaka mfunge hizo maduka. Hakuna mtu atakanyaga kwa hii ambassadors. Niliwaambia mtu anauza kinembe. Pabati uko hapa. Sikiliza. Ukijaribu kuchukua maraya ya TikTok hapa yenye inauza kuma mpaka na kuma na mkundu, nitaharibu hiyo ambassador ya hiyo duka. Walai mamangu aliye kaburi. Wewe mamangu ako wapi? Ati kaburini. Nakuambia sometimes ukijaribu kupeana ambassador yoyote Kenya, mtu mwenye amenyongeza, tunatoa video tunaweka kwa hiyo duka. Natuma vijana usiku wanapandika picha hapo. Sikilizeni na mnirekodi hii. Mkijaribu kupea mtu ananyongeza mkundu usiku, hata mimi sitaki nipewe ambassador kama nafanya hiyo tabia. Hiyo ni tabia mbaya, mnaharibu ambassador, mnaharibu hizo maduka zenu. Mimi siwezi simama duka ati yenye ina ati niende kununua nguo huko ati ni ambassador. No. No. Nitasimama na binadamu vinyongi wasipewe ambassadors. Hospitali zote za Nairobi kama mnapea vinyongi ambassadors, hiyo hospitali watu wasizalie huko. Mtajua mjui. Saa hii hakuna kupea watu wa mjinga. Never. Mtajua mimi ni ukweli, mtu wa kusimama. Na waambie ukweli. Nairobi naingia kiti. Mark my words. I'm coming there. Kuna pali ndio mtajua mimi ni hivyo sasa. Boskani, hebu nikuulize, mtu anaweza pewa aje ambassadors na usiku hapo usiku anainama kinembe inaonekana na mkundu inaonekana nyuma. Tunaona shimo zote zinatuchungulia ni kama tumeraniwa. How? Halafu mnavaa marosari kutudanganya hapa. Ngiro unavaa rosari kulaani Kristo Kikatoliki komoni mtakatifu. Papa tusamee kwa hizo tambi. Hey, hatuwezi vaa rosari yako. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Tusamee. Hey, mnavaa mpaka rosari. Hey? Si mtaturani. Wewe usinipigie wakati wa mafita umbwa hii na unataka kunikopa.
Sasa achana huyo Hana, sasa anamwacha. Steve anasema eti wewe unakata flight za $5.
Na wewe yeye anakata za $1000. Kwa hiyo wewe ni masikini eti unanuka.
Hakuna flight. Huyo ni local flight. Alikuwa local flight. Huyo alikuwa anapanga, unaona pale ndege sasa ile inainuka, kuna zile vitu unatoa kwa ndege nyuma, so akajiita ati yeye ni pilot. Steve yeye ndiye alikuwa anapea watu maji wakienda Minnesota. Steve si ati yeye ndiye anaendesha ndege. Ah, hii umbu inanikodi. Kwani nini unanipigia? Unanipigia nini nikiwa live? Mnataka kuomba but mna force issues. Umbwa hizi. Okay, wacha niendelee. Hii umbwa inanikoli wakati niko hapa na niko na masene. So Steve alikuwa local pilot. Yeah.
Geoffrey, kunywa maji, kunywa maji kidogo. Wewe ndo saizi yake huyo. Mimi bwana, mimi nitakanyaga niue. Nimemblock hapa kwangu takataka yeye. Kunywa maji kidogo upate nguvu.
Nilikuwa nafuta kanini karibu kanimwagie.
Hapo sasa.
Mwambie ndege yake ni kondo. Alafu mwambie akikuja kunimeet. Steve alisafiri kutoka US, si mtu unafaa kuja na 8 hours to Germany. Steve alikuja na 2 days.
He?
Alilipa kitu inaitwa $150.
Cheaper.
Alipitia akatoka US, akarandi South America. South America akapelekwa Turkey. Turkey iko hapa karibu Europe. Akatolewa hapa ikamrudisha Doha.
Tume.
Kutoka Doha akarudi UK.
Mama.
Kutoka UK ndiye akarandi Berlin.
Ahau.
Kutoka Berlin ikamchukua na traini.
Niue.
Kitambo tufika Hamburg. Alikuwa amechoka matako, aesi dinyana, aesi inama.
Mama yangu.
Sasa ananiambia ndege gani ni cheap, mi nachukua ya 45 minutes.
Ya. Wewe ndo saizi yake.
Mimi asinilete. Mimi hata huyo sio mtu wa kutu huyu, because huyo ni mtu najua. Mimi vile mnafikiria Bosskhan amewahi ni support, acha wewe ni support, mimi ndio nimemsupport. Steve abooking hotel, mimi ndio mbukia kila kitu hapa.
Are you serious?
Hata birthday yangu mimi ndio nimpea €1000. Asiniaibishe kwa party.
Tomboka.
Alipe, akalipa na akapeana tips wana, nikamuuliza unapeana tips nini?
By the way, Geoffrey, not to catch you, but Bosskhan, can you upandisha mtu Medi? Anajua everything that has been going on kwa hiyo Seattle. Please listen to this. This is truthful things. Pandisheni mtu anaitwa Medi. Thank you.
Medi.
Ah, yeah.
Ina maana leo mambo
Medi, request. Thank you. Let me mute myself. Bosskhan, unasikia vitu hujaisikia kwa maisha. Thank you.
Medi, karibu. Tusalimie kwanza wageni.
Welcome Medi, habari yako siku mingi.
You wanna know truth about people? Listen to this. Thank you.
Medi ni Swenkei.
Hii dunia ina maneno.
No, Bosskhan, listen. Bosskhan, listen. It's the same setting. Please. No, yo. Yo, come on, yo. No, yo, Bosskhan, please. I'm begging you. Niko, nitakupatia kitu.
Okay,
Okay.
But listen, listen, listen.
Okay.
Listen. Thank you.
What to
Listen. Tumpatie tu 1 minute.
Everything Geoffrey anasema. No, usinieke big screen by the way.
Usijali, suna unapata na followers for free.
Geoffrey, everything you are saying. Steve, wacha kukimbia mbio mbio. Ukiitwa itika kila kitu unaambua hapa. Unajua leo umewekwa kona sana na Bosskhan. Kuja ujitetee. Mbona unakimbia? Hata Fyetu Nation haitakutetea leo.
Ni aibu.
Si achikubali tu. Hasemi
Ajikubali.
Steve anafaa mpaka ile suruali ya wanawake to. Hata ile suruali ilipatikana kwa Bigi ilikuwa ya Steve.
But anyway, Sonke sio hata ulipatiwa $50 na huyo Steve Nice ati akushike matiti.
Sasa maybe wait, ngoja. Sasa maybe subiri kidogo.
Okay.
Maybe umekuja kunipa chai, umesema nikupatie nafasi ukanyage, una mambo mengi. Sasa mambo yenyewe ndo haya hapa. Ni upande wa hawa Mafia to Nation ni watu wangu, hiyo ni kama familia yangu huko by the way. Sasa kama unakanyaga kanyaga Steve mpaka aumie, kwa sababu mimi nikikanyaga nitaua, nitapata kesi ya mauaji. So wewe chukua mic, pepeta upepete mpaka afenti. Chukua mic, usiogope, hospitali nitakupeleka mimi.
Huyu Boscan mpaka ameshaipatiana $50 moja ashike mwingine matiti. Sasa yeye atuletee hizo habari.
Ndio nataka afunguke,
Eh, funguka leo Medi.
funguka.
No, story ya $50 ni hivi ilitokea, na hata sikuwa najua. Hiyo siku tulikuwa tumelewa. So ni ukweli alieka game ya tunyonye matiti ya Songei. Damaris Obera akasema Stevo matiti moja ni $50, ingine ni $50. That is 100. Steve akasema ako tu na $50, hawezi nyonya zote mbili. Akanyonya moja, si eti alinyonya, si eti ile like momo momo momo, ni ile tu ameonja. And then alipotoa kichwa akatoa $50, then akajama akasema hapana, hii ni pesa mingi. Aya, kidogo kidogo Obera akamwambia patia Songe hiyo pesa yenye umeshikilia. Ilikuwa actually hata sikuwa najua America iko na $50 cash. Unajua Carola, me I never knew that American nani currency iko na Yeah.
Like a cash bill iko $50, but you cannot find it anywhere BK unless you go to the bank.
No, Steve Nice had that actually currency of $50. I've never seen it. So and the same time tukiwa hapa akinyonya, kabla anyonya akapigia Alaskan Airline, I'm calling off tonight, na akasema jina yake, akasema I'm not coming to work tomorrow. Hivyo ndio Minoi alipata namba yake, ndio vile alimreport job. Alisema mbele ya job, na nikamuuliza why, mbona unasema jina zako kwa mbele ya kamera? Sema nobody gonna do about anything about me. But Minoi alikuwa kwa comment section akamsikia. After mimi nikafikiria nimepewa pesa, nikashikilia. Damaris Obiera akaniingiza, unajua ile like mwanamke mwingine akishika pesa, umepewa pesa, akaniingizia hapo kwa bra, na nilikuwa nimevaa strapless bra, akaingiza hapo nyuma. Mimi nikafikiria nimebeba pesa, pesa ilianguka. Winnie C ndio juzi aliniambia Sonkei, Steve aliniambia uliangusha hiyo pesa na akaikanyanga akakuiba nyuma ya tent. Huu ni nani? Huu ni pilot. Bado huu ni pilot anakuiba $50 after kazi umemfanyia. Steve akakanyanga hiyo pesa na akaiba. Then akakuja TikTok akapiga nduru akisema alinyonya na $50 ambaye hajawahi lipa. Na tulipoenda club hiyo Lims, wacha nikuambie, tulipoenda club huko kwa Lims, Steve alinunua pombe ina cost around 60 50 $69 ama without tax ni $50. Don Julio, si unajua ile kale ka Don Julio kale kafupi kama yeye.
Yes, tequila.
Kuna ile refu kama Big Daddy, kuna ile fupi kama yeye. Alinunua hiyo fupi kama yeye. Carole, mwacha nikuambie, Steve alikuwa anaficha hiyo pombe kwa koti yake. Tulikuwa tunamwomba nipatie shot. Please nipatie shot.
Nani huyu Big Daddy na nani na Buda Boss walikuwa wanamuomba shot. Mi nikawauliza, mnataka pombe niwanunulie? Akasema hapana, hatutaki. I went and bought them some alcohol before Joy Joy waingie kwa hiyo club. Nikaona Sivo ananyanyasa hao wanaume wawili, anaficha pombe kwa koti. Kasema, what is this? Nikauliza Buda Boss na Big Daddy, mnataka kukunywa? Because Steve Nice alikuwa anaficha Don Julio kwa koti. Lakini yako kuja kuanikana hapa TikTok number one. Arudishe hiyo matiti alinyonya for free na aliniiba $50. By the Steve, utarudisha hiyo $50. Umesikia?
Geoffrey, are you ready? Kwa hiyo Sonke unadai nyege ya matiti yako kushikwa na kunyonywa bila ruhusa yako.
Yes.
Mambo ni makubwa hayo. Too much information.
Mumeni troll sana. You thought that nililipwa $50 while alininyonya na akaniiba. Is a thief. Huyu ni pilot mwizi. Na hiyo siku hata aliomba ruhusa asikuje kazi ndio anyonye hiyo matiti. Alafu tena Winnie ndio juzi aliniambia Sonke, Steve Nice aliniambia after nilifanya hivyo niliiba Sonke hiyo $50 kwa nini? Aliangusha nikaikanyanga nikaichukua. Sikuwa najua kama si Winnie aliniambia juzi eti Steve alisema alikuchukulia hiyo pesa vile ulikuwa umeangusha akakanyanga. Nani anakanyanga pesa? Si angenipea na nilifanya kazi yangu.
Haki dunia na maneno.
Na mtafuteni Winnie, this is not my word. Tafuta Winnie kama hizo si maneno aliniambia. Mimi sikuwa najua. Mimi I thought nilipoteza pesa kwa mfuko yangu. Nilienda kwa nyumba nikatafuta. Kweli ile $50 nilifanyia kazi iko wapi? Sikuona. Winnie ndio juzi after almost 2 years Winnie aliniambia Sivo alikufuata akakunyang'anya hiyo $50. Imagine. Na anazunguka hapa akisema alininyonya for $50.
Nani Sonkei Boscan?
Eh.
Jambo ingine nataka uongelele.
Nani?
Mukimaliza hii muongelele akina JP na King Tisian. Sometimes hawapei watu hata break wapumzike. Ni kucheza game kuwa kule kukua kule kutoka asubuhi mpaka saa hii. Hawawezi pia watu mchana wapumzike. Kwani watu wamewatengenezea pesa? Kila saa kila saa. Huyu kibarangoto na kuna mzungu. Hii ni tabia mbaya. Sometimes wapumzike, wasikilize, hata wa entertain watu kidogo. Hakuna kitu wana entertain, ni kupokea kupokea kupokea. Maafisa nonsense. Kwendeni huko, mmesema tabia mbaya maafisa.
Me by the way, By the way, Boscan, let me tell you something. Unaona kwa huyo naitwa Artisan. Anaona venye anasema God whatever akiwa kwa bike anatoa na nunua mpaka gari. I promoted him. I've given that boy like so much money kwa games.
Geoffrey, acha kuwapatia publicity. You are giving them publicity right now.
Everybody knows that me and Roach tumepromote huyo chali mpaka akakuwa stable. So I don't know what else he want unless he's actually like, you have to beat yourself.
Sasa Karo hapo tulia, Geoffrey ndo atuambie ndio yeye ndo ametu.
Okay, hebu tusikie hii story. But alikuwa anatudedicatea masongs huku anasema oh, continue.
Eh, nitakwambia. Ya, nilikuwa nasema tuendelee na hiyo story siku hizi nikachange ingine kwanza, hii itakuja kuongelelewa.
Sasa tuendelee na hiyo story wakati mimi si complain. Wewe ndo una complain Geoffrey, chukua mic.
Kwani internet yangu ama si ndio nashindwa ni network ama mnanisikia?
Thank you.
Eh, kwani network yangu imeharibika?
Medi.
Ni network, ongoje irudi poa.
Uko sawa.
Thank you, sweetheart. By the way, Boscan, this is my sister. Okay, we love each other. Him.
And I love her so. Muskan, this is my protector on TikTok. You cannot talk shit. So okay, akiwa hapa. And I love her to the moon back.
I love you too, baby.
And I love you too, sweetheart. I will keep thank you for doing that for Boscan.
Anyway.
Thank you. Una just okay, by the way, doesn't gift.
But I don't gift. Hata nimefika leo vile nimegift nani Boscan.
So yes.
Huwa ugift Sonke.
Sijui by the way venye ati Steve Nice
No, I'm not that gifter. Huyu akinitanga ndo nakuja kucheza. I don't do nachezanga kwa ground.
I know.
Sipendi.
Geoffrey, umemaliza malalamishi yako kweli?
Sijamaliza. There's even more case. Kuile time walimkuta walikuwa anavurutwa huko kwa Steve Nice. I know, but it's not my story to tell.
Ala. Nimeenda kimbikimbi. Anyway,
Babe, ni picha gani iko kwa nini yangu? Ni ya Medi ama ni ya Pap?
I don't know ni ya Medi, but ile time by the way hizo picha zako nani alikuwa anasambaza hizo vitu zote kama sisi
No, Boscan, picha yangu ni gani inaonyesha hapa 'cause I can see ni ya Samedi ama ni ya Papsa?
Papsta.
Hatujui ni ya Medi, si ya Papsta nawe.
Wait, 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 wait. Nimeenda kukliki niangalie then ndio nimekuambia. Hebu ni Papsta, mimi namuona Papsta.
Amerudi na Papsta then.
Ah, ah, wachana
No,
BK by the way naeka Karo BK by
Ulishamwacha BK.
BK si mimi nilikuwa nimepotelea huko Tanzania.
Umeacha BK ukaendea mwizi wa Seattle.
Ehe, tell them the story.
Uliacha BK. By the way, ungeacha tu BK. You had a very beautiful name hapo kwa BK.
I know, babe.
Unaweka mwizi wa nani? Lakewood wa Seattle.
By the way, nilisikia huyo Jaden by the way hata hiyo Mercedes mwenye alikuwa anatuonyesha jana ni ya Julius hata si yake.
Sio yake, ni ya huyo huyo dem, sio yake.
Ati na bado huyo anasema ati namuuzia, bado huyu Charlie namjua kutoka New York.
Mi nimekwambia kama si BK juzi alikutetea. Juzi hiyo siku jamaa alikuwa anataka kukuanika. Na vile ni sura mbaya wewe, Caroline.
Ananianika nani? Hebu tuachane na stori zangu watu wengine, we will be having another conversation. Yangu ikifikia BK itanitetea.
Comment section nasema shukeni, hapana, washuke waende wapi wakati nataka kufunga live muda si mrefu.
Ah, BK, Sonke nyamaza, ongelelea ya Seattle.
Haya, tushukeni.
Mimi waniache. Na Sonke usikuja hapa kuongelea maneno ya mtu hata sijui.
Anyway.
Thank you. BK atanitetea anywhere in the world.
Ah, lakini hapa
BK is my number one. So this I don't mi hata huwa silali eti na ati huwa
He has always been your number one.
unaona leo venye nimepigana huko kwa Federation mpaka Steve Nice could not handle it.
So pay attention to the people that love you. Then pay attention to people that love you.
Guys, Geoffrey
AKA BK.
I know BK loves me.
yake imezima.
Yes, that I know.
Aya, BK, mimi nilikuja hapa kucharaza huyo Steve Nice, aache kuwadanganya, ni muongo.
Simu ya Geoffrey.
Thank you so much for your
Guys, mi nikisema kwamba sipendi kudhalilisha mwanamke ni namaanisha kwamba yani mwanamke ambaye hajanikosea for no reason ni adije hapa nimtukane. But chai ikiwa imekuja, chai inamwagika, ipo all over, hiyo chai ikamwagika, hiyo sio matusi. Mtu ameamua kujianika mwenyewe, sababu nisingeimwaga mimi, angeimwaga mtu mwingine. Tunaelewana? Hii chai ambayo imemwagika sasa hivi imemwagika kwangu, kwa Mwakio, kwa nani? So mwache double standard kwa hii TikTok hii hapa. As long as sijachukua eti nimtumie huyu nimtumie yule, hiyo sio kazi yangu, kwa sababu mmeniomba mpaka linki nikamwambia sina. Sikujua mmeenda kuipata wapi hiyo link, mpaka mmerudi hapa mkidai mmeshaona kila kitu. Kosa langu liko wapi? Usilete mwenda wazimu hapa. Hadi Diana mwenyewe anafungua anaanza kuongelea. Diana, mimi sikuongeleagi Diana Rose, nilishakuacha nishakusahau. Sijui shida yako ni gani? Una shida gani? Anyway.
Boscan, nataka kupatia nguvu, usikose nguvu hapo kwa Diana Rose. Sometimes I feel like Diana Rose anakunyima nguvu on how much you've done so much to the Kenyan community. You've drawn that community so close to you that they cannot even live anymore.
Achana huyo, simpatie nani. Wewe unagi tangu mimi niliacha kumzungumzia huyo mama ni
Na unajua simba zikiruka
Oh my God. Thank you.
Congratulations.
Thank you. Kidogo nitoroki nashtuka.
Wewe unasuka ukiona coins. But let me tell you, you've grown so close to the Kenyan community. And I want you to own the fact that you read the Kenyan community so well to a fact that umewaeka so close. You know, when you analyze, when you go to the root cause of the problem, what do you do? You find the solution.
Always.
And that's exactly what you did.
Thank you.
You found a solution to what has been going on on a Kenyan community. So kudos to you. May another person come and, yeah.
Makofi.
Kudos to you. If anybody could have found the solution to the problem around the Kenyan community, it is they should come and gang you. Diana Rosa has not found the solution to the root cause of the problem to Kenya community. You found that. So let them come at you when you're actually analyzing and finding the solution. You are ahead of them.
Nilishapita huko Sonke, si unajua?
Ulipita huko kitambo sana. And that is exactly kwa nini wanakuattack, because you analyze it, you found the root cause of the problem and you found a solution.
Yeah.
You said, let me bring this community together. Let me bring them together. What can I do? Let me bring them together. It's not because you are sent by anybody. It's your humanity that brought you there. So, and you cannot change. If you are sent from God, it is you are sent to do that. And you cannot change that. So continue whatever you are doing.
Umeona sasa? Thank you.
Period.
Thank you Sonke. Thank you so much. Mi kinachonishangaza.
But Boscan, that's my sister. It's okay. The two of us. But that sisi ni fetu, but we actually see everything. You know. Ni venye Sonke, maybe one day ukimuita afunguka client, she's gonna come and tell you into details. It's not in my position right now. To actually say everything that happened that day.
Malisafi ananiita kwa life yake kwa nini?
But it's okay, it's not my, it's you to say it.
Malisafi anatuita kwake kwa nini? We are not coming to you Malisafi. Tuko hapa kwa BK. Wacha hata ni mute nilale.
I know, but Sonke, one day, what we have, where one day you talk about that particular night, even days after that. Kama wewe unataka kuongea, and I've said that's why you're here. And I've said it's up to you. It's not up to me to kuja ku broadcast. It is up to you when you feel comfortable. But BK, there is more into that Seattle world. Believe you me.
Sinajua.
We don't just talk about it. We just keep quiet about it. But we know a lot.
Mimi silete kwenye drama zao za kijinga jinga. Nisingeongea mimi, angeongea mtu mwingine. Na hizo chai zishamwekea kitambo sana. Uzuri sio Samiri alianika, Demu ndo alijirekodi mwenyewe. Unaelewa? Demu ndo amejirekodi mwenyewe. Issue imeshavuja. Sisi ni wakina, mimi ni nani nisiongee? Mimi ni nani nisiongee? Tena msinifanye kesho nikafanya return, nikairudia hiyo hiyo. Nikairudia vizuri. Mkijianika mjue namna ya kujianua. Hakuna mtu akutetea watu ambao wamejianika already. Mliposhika simu na kuanza kujirekodi hatukuwepo. Mkiongeza tochi, mkiongeza mwanga. Light, mkiongeza light, Gilo anaongeza light mwenyewe. Mi bado nasema Gilo alichokifanya, hizi mauchi zote ambazo zimemwagika zote, it's because of her. Na mi simlaumu, ni ujinga wake. Lakini kama karma inarudi kwake kulipa kila kitendo alichofanyia wanawake wenzake, imerudi kwake. Mimi ni nani nisinywe? Ndio maana nasemaga sina rafiki kwa mtandao. Sina rafiki. Na nikisema si natetea wanawake, yes. Simtukane mwanamke ambaye hajakukosea, lakini chai kama imekuja tunaenda nalo. Si ni juzi niliwaambia Hannah Benta nimeachana naye, tumemalizana. But akiongea maneno kwenye live yake nikaona ni interested ni chai, naenda nalo as long as hatuja sibishani na yeye kumkosesha amani. Tutakunywa chai mpaka chai kila mtu hapa. Imagine mtu katika watu wote ambao anajitokeza yani. Eti Steve anakuja kuongea mbele za watu yani.
Mituni, Mobutu, yani sura kama Mobutu Sese Seko wa Zabanga. Eti anaongea mbele za watu. Na yeye ndo alikuja, nina chai, nina chai, kidogo kidogo tumekaa. Anachukua picha na video ya MC Chris pa. Tukaanguka sisi wote. MC Chris akiwa uchi wa mnyama kwenye light blue. Nani alimwanika? Si huyu mnywa madawa ya kulevya. Hatuchagui, hatubagui. Mkiamua kujianika, na hii iwe funzo kwa mwanamke wa aina yoyote. Usikubali. Usikubali kupigiwa video call mambo ya utamu na mwanaume. Usikubali kwa sababu atakurekodi. Mwambie kama unanipenda, nifuate nilipo. Si unanipenda, si unaniheshimu, panda ndege nifuate nilipo. Ndivyo inavyotakikana. Mwanaume akikupenda, akikuheshimu, hataweza kukudhalilisha, kukuambia mambo ya aibu, eti ninyongeshe mpenzi. Hapana, unaniheshimu, utanipandia ndege. Mwanamke ni gharama. Mwanamke ni dhahabu. Lakini ukivuka mipaka ukashindwa kujua thamani yako ukajianika, sisi ni wakina nani tukuvishe nguo wakati umejivua nguo? Steve, kabla ya kuongea, lipa pesa ya matiti ya watu. Ulinyonya matiti bila ruhusa ya muhusika, mwisho wa siku akakubania kukupa matiti akakupa maji. Sasa hiyo $50 inahitajika mwezi wa nyege. Tena usinifate fate Steve. Usinifate, cheza na ligi zako kina Geoffrey hao. Unaona mimi hata sijakuzungumzia. Sijakutusi kwa sababu nakuona mburukenge. Sababu nikikuamulia wewe hautapumua. Usiniletee upumbavu hapa. Katika watu wa kuzungumza hutaki kuzungumza. Wewe ni one time. Mituni Sakarabosh Espace de Kalisoko Shodent. Ni mimi naongea lawyer kwa ubora wangu. He? Leo, yani umetafuta maneno left right center. Leo hii Steve Nice wa Cindy Baby. Kidogo kidogo Steve Nice wa Collins. Kidogo kidogo Steve Nice wa Hanna Benta. Mbona unaroli na majina ya watu? Huwezi simama peke yako. Diana kukuambia jana kwamba ulipigwa ngumi ya mkundu na Big Daddy ikaingia ndani akaondoka na matumbo, ilikuwa ni makosa? Si ni Diana alisema? Au ni
Steve ana sauti. Ana sauti wapi?
Diana Rose na Diana ndo alisema. So chai ikija, wacha watu wanye chai, kwani ni kesho? Ni hayo.
Kama sio Big Daddy Steve angekuwa na sauti. Mi nawaambia hapa Seattle angekuwa na sauti. Steve, endelea kukua chini ya maji kama kina RBO wenye wanapeana Lions kusaidia Wakenya.
Okay, hapo. Arabio ni Usimfananishe.
No. No, hapana, si eti in a bad way. Like before yeye akuje sasa kung'ang'ana, anataka kuingia huko kwa ligi ambayo anajulikana. Just be the kind person mwenye ulikuwa tu going forward and helping people chini ya maji. Nobody wants to know you, but wewe unakuja na kierere kubwa sana. Unakanyanga watu ambao wamekuwa kwa ground way before you. Kuja polepole.
Mafla, kwa kuwa nataka kuondoka Mafla, ukija hapa unakuja na mtaratara wa kile ambacho kinaendelea. Aidha unakuja vita.
Hi Mafla.
Vitu.
Huyu anakuja kutuuzia mandazi.
Mafla.
Mafla, by the way, niko na password ya Netflix yenye Paps alikutumia, aliniambia amekupatia wrong nani password.
Tunanunua. Jana. Papsa wanaongea na Mafla.
Eh, alikuwa amemtumia alimtumia Netflix account.
Are you serious? Huyu na wewe huyu bwanako. Jesus.
Mafla ameniambia nikupatie the right nani password. So nakutumia saa hii ukishuka hapa.
Eh?
BK, by the way, before I leave, I got something that I have to request.
What is that?
And I want it to be legit, okay? BK, I have some concern. And I know Son K hapa. That's why ako hapa juu, okay?
Hebu sikanyange mzee wangu.
So, okay, We gotta talk about now. Hold on. BK, nikakuja kwako niseme nipatie ama nikondeshe. There's a difference, right?
Amenyamba. Hamjasikia? Amelala.
Sasa huyu Papsta alisema ati nikondeshe hii, alikuwa ananitusi jana, anasema ati wewe unataka hii pesa.
Babe, ndakulipa hiyo do.
Ati hii ni hizo.
Aya, nakutumia sahi.
Okay, we are but you know
No babe, achia hapo, nakutumia tu sahi pesa. Wachia hapo.
mi sitaki anitumie hiyo pesa. Mi nilisema mwenye atatumia hiyo pesa, but asikuja kusema ati natafuta hiyo pesa.
Aya, natumia mundi, achia tu. Aki bebu, acha tu kuniaibisha.
Huwezi saidia mtu.
Si unajua ni bwanangu hata wewe.
No, but it was not like borrowing.
Ah, no, tusiende hapo basi.
No, I was good.
Karo.
God, I look for principle and integrity.
No babe, I will not go there with you in Kamau. Please leave me.
No, we will go there, Sonke, because you that your husband unasema mpaka huyu baba ako na phone zake.
Basi let me drop cause itakaa vibaya kwangu.
That's how it goes.
Aya, wacha tu ni drop but aya, let me drop babe.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Okay.
Continue.
Hapana, subirini. Karo, so umekuja ukanitambulisha Sonke ni rafiki yako, ni sister yako.
Ni rafiki but in between hapa kuna mtu mwenye ako in between.
Wait. Bas, kama shida ni pesa na amesema nataka kulipa.
Hata si hivyo, ni principle and integrity.
Oh, so mtamalizana msiaibishane kwa mtandao, sio poa.
Hatuaibishani, she is my sister na imeisha.
Yeah, hapo sasa. So
Okay, imeisha.
Thank you BK.
Okay.
Thank you so much.
Ba kwa nini unaingisha wewe? Kwa nini by the way, kwa nini every time Papsta, Bafla, Papsta, what? What?
Yameisha.
Yeye unataka kuchukua. Anyway.
Unajua Papsta ni mtu wake, so ukimwongelea hapa ni sasa unamuongelea sister yake.
Na yeye mimi mwenyewe huyu mnaita Jaden Son K amenicharaza leo the whole day ati achana na huyu, achana na huyu Karo. Amekudhalilisha sijui kwa menace all over. Na mimi nikasema
Na si ni Boscan alikuja kukutetea hiyo siku.
Eh.
Si ni yeye alikuja akakutumia coins.
siku gani huko?
Hiyo siku
Kwani ukuniona
Najua nilikuwa hapo
akamwambia aache kuweka vitu kwa green screen.
Alikuwa naeka nini kwa green screen okay, kwa sababu mimi sikuona.
Boscan alikuja akasema this is normal.
Ala.
No, what? Hakuna kitu aliweka kwa big screen.
Alikuwa naandika namna mnaitana baby, I love you, I miss you, akikuanika.
Nani huyo Boscan? Kwa sababu mi hata hizi vitu nasikia saizi.
Jaden. Ni Jaden alikuwa nakuanika, nikaja kukulipa.
Okay. Unajua Jaden ni Mtanzania. Let me tell you the story about me and Jaden. Mi sijui kaa nafunguka leo kama client. Basa kufunguka leo.
Usiongelee hiyo story. No, siongelee please.
Thank you. But Jaden hata guy my oh, anyway. Unajua leo ni yeye ananitext anasema wewe ni mke wangu, mumeona jana. But Sonke, you are my sister, me and you through the thing. But you're blaming me for it.
No, tunalala sasa hivi dakika moja tunafunga guys. Nimekaa muda mrefu.
Anyway, tunalala. But Boscan, it's okay.
Unajua ni Thank you.
But anyway.
I've been here for 5 hours. But live yangu yote imekuwa poa sana. Sema litakuniharibia mood hiyo Steve Nice. Nimemaliza.
Hebu acha nikacharaza huyo Jaden kwa sababu unajua, let me tell you what is happening right here, Boscan. Nimechange jina Karemje.
Ulikuwa unaitwa Carole BK, ukatoa Boscan, ukaweka J. Continue.
Okay, I don't think this is a good story for today. Maybe another time.
Then share the fuck up.
Boscan is my number one.
Okay, so guys,
Boscan, aki nimeteseka. Mi nataka uniitie huyu Jaden atoe jina. Amesema atoe na profile, ni wazimu.
Sasa nyinyi mlipokutana hukuniambia, nilipita tu.
Hatujai kutana, ni majina hiki kwa hiki. By the way, tuko kwa mate, amenipatia stress.
No,
Ameweka profile, ameweka jina, anatukana na everywhere
Hebu mtumie hiyo $1000 amekuitisha jana.
and ako everywhere Boscan, watu wanasema Karo ulikuwa huku unatusiwa sijui nini vitu, watu wanakuja kukutusi, but I will not take it out.
No.
Mi nilimuuliza tu atoe jina na atoe profile.
Kama hatoi itakuwaje sasa?
Mi sijui kama mi nitamreport kwa ati na kama Boscan huyu chali amenipeleka na ako Tanzania na anakaa sijui hizi state zake na huyu. Mi niko na stress. Jana hakutoa jina, unaona mpaka leo mi ka nimelala usiku wa manane atakuwa kwa live za hata siingii kwa my enemies.
Sababu nimesikia nini?
Mi nacharazwa kwa sababu ako na jina na profile picture.
No.
Si mtu akisema toa jina si utoe.
Basi
Akasema mimi siwezi toa, wewe ni mke wangu.
Okay, mkionana utamweleza.
Ah, babe, I think Oscar anataka kulala babe.
Hebu tulaleni, but hebu niombeeni huyu mtu.
Wacha
By the way, ukiona profile inakaa kama mimi, hii ni hiyo, this is official me.
Mumuite ni mwizi. Iteni Jaden ni mwizi.
By the way, nilisikia ati Jaden ni mwizi wa magari huko New York anashikwa, hata mimi itakuwa ati niko huko.
Eh, anaibanga magari huku huku Tacoma.
Boscan, mimi siwezi kuwa shughuli shughuli eti nashikwa.
Imagine Karolema anapendana na Gondi huku Tacoma.
Ati nimesikia Yawa.
Anaibanga magari. Umeng'ang'ana hata ungebaki na Boscan. Na unakuja hapo unamtumia malions. Uko na akili wewe, hata hajui kujiblock.
Mi sikumtumia by the way, Sound K ni kama sijaitumia huyo mtu Lion. Anyway, Boscan.
Okay,
Na wacha tuache majirani walale. Thank you so much majirani.
Majirani, thank you so much.
Thank you for your platform today.
I love you so much.
thank you.
This is Son K na usikuja kuniharibia.
Tunawatambua vibaya.
Unajua, unaona sasa Boscan, kwa nini huo Son K hatuwezi kaa the same? Anakuja kuniharibia.
Nimemharibia wapi?
We ni we, by the way, ulikuwa unasema mnaongea na huyo Jaden.
Mimi alikuwa tu anaropoka hapo kwa Menace, nikamwambia he's full of shit.
Ehe.
I even call him a pussy. Period.
What?
Yep.
Na si ni ulikuwa unasema leo ati and he talks about everybody.
He does though.
Sasa kwa hiyo ngoja nikapumzike sasa hivi.
Okay, BK. This is us, Karoem and Son K, we are sisters.
Thank you so much.
You guys catch up again on another live.
I love you, baby.
I love you too.
Let me tell you something, Boss Karen. This is my sister. Siku yenye mi na Son K tutaanikana kwa hii TikTok itakuwa ngangari.
Mbona ni
Mtakuwa mnaitana
mambo ni
all corners of Africa.
Utapenda ile video yetu ya Caesar. Oma.
mimi nianze na akaunti yangu
But I love her.
nianze kuangusha.
Okay, BK. And thank you for entertaining us.
Aya, wacha. Aya, thank you Boscan. Thank you for your platform.
Hebu tukacharaza Steve Nice atulipe $50 nilipe yule Jaden.
By the way, tunaenda kutafuta hiyo $50 yangu.
Okay, sawa.
Nimeibwa.
Bye bye, bye BK.
Salute Boscan.
Bye.
Thank you.
Na, by the way, Boscan, hold on. Huyu wako ako in love na Papsa na ameweka ati Medi. Medi, we don't even fucking know who Medi is.
We, mambo ni mengi.
Yo, evil sisters, adios.
Okay, bye.
Mi na Sound K tutaanikana kwa hii tisho, mtaanguka chini.
Wewe ngoja nikapumzike. It's too much.
BK, much love always.
Thank you. Bye. Bye. Guys, kwaherini. Kwaherini, bye guys. Mungu awalinde mlale salama. Bye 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 bye. No, Jennifer niache. No no no, Jennifer no. Natoka. Jennifer.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.